Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma mwisho wa anbiya, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumba yake na masahaba zake na wale ambao wamemfuata yeye mpaka siku ya mwisho. Leo ni siku ya Jumatatu hapa katika mji wa Nairobi. Katika nchi zingine saa hii ni usiku, lakini hapa tuko mchana mwendo wa saa 10:30, na ni katika hali ya kujifundishana tu maneno ya Mwenyezi Mungu kama kawaida. Na leo niko na rafiki yangu moja hapa, ana swali lake ambaye angetaka ajibiwe, na swali yenyewe nafikiri yeye amepewa research aende afanye research. Kuna yule amemwambia aende afanye research tofauti ya pale anaposoma. Swali lilikuwa ni
Swali ilikuwa tofauti ya kuswali na kuomba.
tofauti ya kusali na kuomba. Sasa hivyo ndivyo alikuwa ameambiwa hiyo swali, aende afanye research yake. Hizi ni vitu mbili tofauti. Kwanza kabla sijaenda kwa vitabu, ni kwamba tofauti ya kusali na kuomba ni vitu mbili tofauti. Swala, sala inaenda na vitendo, inafanyika kwa vitendo. Kwa sababu kwa mfano, naomba kitabu cha Qur'ani uko naye hapo mwalimu. Sijui kama umeshaiona hii kitabu chetu hii. Umeshaiona hii kitabu chetu hii? Hii ndio kitabu cha Qur'ani. Sijui kama umeshaiona.
Bado sijaiona.
Na kwa majina huku tuambie unaitwaje?
Mi naitwa Samuel Okech.
Samuel Okech. Na mimi naitwa Hassan Sheikh Hassan.
Okechi.
Sawa. Hii kitabu umeshaiona maisha yako yote tangu uzaliwe?
Bado, bado, bado.
Hebu iangalie vizuri. Najua mnaambia kwa mkiishika hii sijui mtakufa, sijui mtafanya nini, sijui iko na nini, yani maneno ya urongo tu. Sasa hii nafikiri unaelezwa vizuri.
Qurani ya Kiarabu na hii ni translation ya Kiswahili.
Ikiandikwa na original language ile ilikuja naye. Kwani Qur'ani imekuja katika lugha ya Kiarabu. Unaona? Kwa sababu nabii alifunuliwa hiyo Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Ni kama vile Nabii Musa, Nabii Daudi, Nabii Isa ambaye mnamuita Yesu, wote kitabu chao kilikuwa kimeandikwa katika lugha ya kwao. Hata ile waliteremshiwa hizo vitabu waliteremshiwa katika lugha yao. Kwa hivyo nabii anateremshwa, Mungu anasema, msomaji naomba nisomee hapa kidogo 14 14.
Qurani
14:4 kitabu cha Qur'an.
14:4 inasema, niko na sauti sasa.
Okay, sawa.
Na hatukumpelekee mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake, ili apate kuwabainishia, kisha Mwenyezi Mungu anamwacha.
Ehe. Unaona, tunaambiwa kila nabii ambaye alitumwa duniani alitumwa katika lugha ya kikwao. Ndio kaona Musa alikuwa anaongea Kihibru na Aramaic. Kwa sababu hizo lugha zinatumika pale Middle East, ndio ilikuwa zinatumika lugha hizo Hebrew na Aramaic ndio ilikuwa inatumika pale. Kama ni Yesu hivyo hivyo alikuwa anaongea Kiaramaic na nini? Na Kihibru na nani Musa hivyo hivyo. Unaona? Alipokuja naye Nabii Muhammad, kwa sababu yeye alikuwa ni Mwarabu, ametoka nchi ya Saudi Arabia. Alikuwa anaitwa Arabia. Yeye naye alikuwa anaongea lugha ya Kiarabu. Ndio naona Qur'ani imeteremka na lugha ya Kiarabu, lakini kuna tafsiri ya Kiswahili ukitaka, ya Kizungu, ya Kiportuguese, ya Kichinese, ya Kikorea, ya lugha yoyote duniani, ya Kirasia, ya Kiamerika, ya kilugha yoyote duniani. Sasa katika tofauti ya katika kusali tunaambiwaje? Qur'ani 24:36 nafikiri kama sijakosea.
Ndio hiyo.
24:36. Usikie tofauti ya kuswali.
Ndio hiyo. 24:36 inasema, angalia hapa, na waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Unaona? Hiyo ni sasa ni kuswali. Kuswali ni tofauti kwa sababu swala inapatikana okay pahali popote, hata ukiwa safarini, kama unaenda safari Na pengine sala imefika. Ndio naonaga Waislamu hata barabarani anatoa ile kamkeka ndani ya gari, anaweka hapo chini, anasali kwa barabara, kando ya barabara. Kwa hivyo kuswali unaweza sali pahali popote, lakini sana sana swala nyingi inasaliwa msikitini. Lakini kama uko safarini, unaenda safari na sala imefika time ya kuswali na hakuna msikiti karibu, unasimamisha tu gari yako barabara, kama hakuna wanyama, ni pahali iko open na kuna watu na namna hiyo. Huwezi kusimamisha pia gari pahali ambayo utapata utakuliwa na simba ama kuliwa na mnyama mwingine. Unaona? Unaweka chini unasali. Hiyo ni kuswali, na kuswali ina vitendo vyake. Lazima kwanza kabla hujasali unatawadha. Yaani unaona vile Waislamu wanaenda kwa msikiti, kuna mfereji ya maji wanatawadha, eh? Wanatawadha, baada ya kutawadha wanaingia kwa msikiti wanatoa viatu. Kwa hivyo swala inakuwa na vitendo. Swala katika kufanya ibada ya swala iko na vitendo. Ndio naona ukisoma katika Biblia unasoma Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi kutawadha katika Yohana 13:5. Eh? Alikuwa anafundisha kutawadha, akakuja na maji akamwagia akamwagia, mpaka Petro akafika kwa Petro, Petro akakataa, akaambiwa kama sipokutawadha huna shirika na mimi. Unaona? So swala ina vitendo. Katika Uislamu swala kwanza ina vitendo. Ina vitendo za kusali, kwa sababu hatuwezi sali vile tunataka, mpaka tusali vile Mungu ametufundisha. Kuomba, unaweza omba kitu yoyote. Hata kama unatembea, hata uko ndani ya gari, hata kama umekaa chini. Lakini sisi tunaambiwa tukiomba kitu chochote, sisi kwa upande yetu tumeambiwa tuombe namna gani? Qur'ani 17 110.
17 116.
Hiyo ni Uislamu sasa.
Huyu ni Mkristo. Nafaa fundisho kitabu yake. 116. Angalia hapa. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Unaona, sisi tunaambiwa tukiomba tuombe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu unaweza omba pahali popote. Unaona sasa? Hata unaweza kuwa nimekaa hivi niko na shida, nitamuomba lakini nitamuelekea nani? Huyo ni ambaye nimeambiwa ambaye ni Allah. Nitatumia hiyo jina.
Maombi sasa.
Sasa hiyo ni kuomba. Naweza kumwambia ya Allah, mimi sina kitu fulani, niko na shida fulani, naomba unisaidie. Unaona? Hiyo naweza mwambia nikiwa pahali popote. Lakini kuswali ina masharti yake.
Vitendo.
Hiyo lazima iambatane na vitendo. Hata kitabu yenu inasema imani bila matendo, kitabu cha Yakobo. Yakobo nafikiri 2:10, Yakobo 2:6 2:15 inasema imani bila vitendo imefanya nini? Imekufa kabisa, sio?
Eh,
Imani inaambatana na vitendo. Kwa hivyo kuna kuomba na kufanya sala. Kwa hivyo sala ni tofauti na ile kuomba. Kila kitu lazima uweke pahali pake. Unaona sasa? Sababu kuomba unaweza omba anytime. Mwenyezi Mungu anaweza ongea na anytime. Ama kuna limit ya kuongea na Mungu? Ama wewe mpaka uongee na Mungu mpaka Jumapili?
hapana, anytime.
Mwenyezi Mungu lazima uongee naye wakati wowote. Kama uko na shida, umwambie shida zako, usitegemee ati ungojee siku fulani ati ndio utaomba. Ama mimi Muislamu ningojee mpaka Ijumaa. Ati Ijumaa ndio nitaenda msikitini nikamwambie shida zangu. Hapana. Shida yote namwambia popote, nikiwa barabarani, nikiwa hapa, nikiwa pahali popote. Hiyo nafikiri umeelewa, umefahamu hiyo.
Lakini hujanirefer katika kwa Biblia juu in case nikisema nilifanya research, kuna wanaweza taka reference ndio wajue ni ukweli. For example, umenijibu sawa, but reference zako zote zinatoka kwa Quran.
Nilikuwa nakufundisha kuhusiana na Qur'an. Kwa sababu sasa upande ya kwinyu wewe kwa kufahamu kwako, kwa sababu wewe ndio mnafanyaga hivyo kule kwenyu. Nimekueleza kuhusiana na Uislamu. Sasa wewe unaona kusali ni nini?
Vile umeeleza kuswali ni kama niseme as in ni unataka ni kama maombi but inaenda na vitendo. So difference ni maombi hakuna mambo na vitendo, unaweza omba tu, but kuswali kuna some acts inaanzanga. For example, umesema kama mnataka kuswali kwanza mnaingia kwanza kabisa mnatoa viatu ama mnanawa mkono ndio uingie ukiwa clean. So in short, kuswali inataka ukiwa safi kabisa, but maombi hata vile uko tu hivyo unaweza anza tu kuomba na uombe.
Ndio. Hapo ni sawa kabisa. Sasa nafikiri upande yenyu vile nimepitia pitia kidogo, hebu tujaribu kuangalia kidogo tuone kama sitaambatana iko sawa.
Ehe, eh.
Kwa sababu sala ni katika sala, ukisikia sala ni ile kumwabudu Mungu sasa.
Hiyo ndio kuabudu. Hiyo katika sala ni kuabudu Mungu. Unaona? Ukiwa katika sala ndio unaabudu Mungu. Na kuomba ni kitu kingine tofauti. Kwa mfano, katika kitabu cha, hebu shika hii. Wewe nafikiri wewe unaamini hii. Wewe unaamini hii kwa sababu hiyo ndio yenyu.
Si ati naamini hii, kila mtu anaamini hii. Sini vitabu zote.
Nikwambia hii kama unaamini utaniambia uamini hii. Sasa
Hapana, sijasema kitu kama hiyo.
okay. Sasa hebu ni namba 4:10 nafikiri Mathayo kwanza.
Mathayo.
Kwanza tuanze hapo. Hiyo sasa ndio ama twende 4:6-9.
Mathayo hii.
Twende hiyo.
Unajua umechukua kazi yangu.
Mpatie kusomea. Huo ndio wako rahisi.
Kazi yangu na hata kufungua
Sawa.
Ndio maswali yako iweze kwenda vizuri.
imekushinda mimi naona na 9:6 Mathayo. Ukisikia sala ni vitendo yenyewe, sawa? Lakini ni kuabudu, sawa? Huyu pengine amekupatia tofauti ya kuabudu na kuomba, sawa? Ukisikia sala ni vitendo. Katika hiyo vitendo ndio unaabudu Mungu, sawa?
Twende.
6:9 inasema, mambo ni ya Mathayo inasema hivi: basi nyinyi salini hivi,
Unasikia salini hivi?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Unasikia unaanza na nani?
Baba yetu aliye mbinguni.
Aliye mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Sawa? Niendelee nimalize, nafikiri imeisha.
Unaweza malizia hapo. Imeisha. Unasikia? Mapenzi ya Mungu itimizwe kule mbinguni kama vile yanatimizwa wapi?
But hapo si ni Yesu ndiye alikuwa anaambia wanafunzi wake kama wanataka kuomba jinsi vile
Anawaambia
Si kuomba ni kusali.
wataomba. Hiyo ni kusali.
hiyo ndio kusali.
Sasa jinsi watasali basi vile
Sasa katika hiyo kusali amesema mapenzi ya Mungu itimizwe kule mbinguni kama vile imetimizwa duniani. Sasa mapenzi gani inafanyika mbinguni na duniani pia inafanyika? Ni gani hiyo?
ya Mungu,
Mapenzi gani?
yaani vile Mungu anataka ndio ifanyike, sio vile
Yaani kile kitu kinafanyika kule mbinguni pia nayo kifanyike wapi?
duniani.
Hebu tuangalie, tupate mbinguni tuangalie ni kitu gani kinafanyika huko, si ndio mzuri? Tuangalie ama
Ili vitendo inafanywa kule mbinguni lazima ifanyike hapa duniani.
Anga
kwa sababu anasema kile kinafanyika kule mbinguni na hapa si duniani kama wanadamu si tufanye. Si ndivyo amesema?
Hebu rudia kusoma hiyo verse kidogo.
Haya, rudia tu.
Nanyi salini hivi,
Hebu rudia.
Salini. Sio sikia?
nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Hiyo mapenzi inatimizwa hapa duniani na wale wa mbinguni wanatimiza, ni mapenzi gani? Unajua?
Ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi gani?
Inatimizwa namna gani?
Kama hujui sema hujui, tuendelee.
Sijajua,
Hujajua. 7:11 Ufunuo. Ndio mapenzi ya mbinguni na hapa duniani ifanyike.
Angalia kule mbinguni wale viumbe wanaishi, unajua ni kina nani? Na malaika wote
Sikia.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Ndio.
Hivi
Unaona hivyo? Hivyo ndivyo walikuwa malaika wanafanya mbinguni. Umeshajua hiyo?
nimeona,
Na umeona saa hii. Ni unajua maana ya kusujudu? Ndio kusujudu. Unasikia kusujudu?
nasikianga.
Kusujudu ni kufanya nini?
weka paji la uso chini.
7:3 Nyakati wa Pili. Wacha ufafanulie kidogo.
Hiyo utakataa, lakini ndio Biblia imesema. Najua tu utakataa, lakini Biblia imesema.
Mimi
Hajakataa kwa sababu yeye mwenyewe maneno hayajatoka kwa mdomo yake.
sijakataa,
Anatingiza tingiza kichwa anamuona.
Hata akitingiza kichwa lakini yeye
Hiyo mahesabu yanaingia.
sijakataa,
Sawa.
sijakataa, najaribu kusikiza na inielewe.
anataka anajaribu kuona ni aje.
Oh, sawa sawa. Hakuna shida. Hakuna shida jatelo. Nyakati wa pili 7:3 inasema.
7:3.
Angalia hapo.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Kumbe katika kuabudu unasujudu mpaka nchi. Nchi ni wapi?
Chini.
Chini. Sakafuni ni wapi?
Hapo.
Hapo tu.
Kwa hivyo wakati unaabudu Mungu unafaa upeleke uso wapi?
Chini.
Wewe unafanyaga hivyo?
Huko kanisani mnafanya hiyo kazi?
Hapana.
Kwa nini hamfanyi hivyo na ni kitabu inasema? Ama hujaiambiwa hiyo?
Si ati sijaiambiwa.
Umeshaiona?
Nimeiona.
Lakini hujai practice.
Eh.
Eh?
Mm.
Unaonaje sasa ukianza kui practice?
Nikianza kui practice.
Ukasujudu kama vile Waislamu wanasujudu.
Sio mbaya.
Si ati ni sio mbaya. Kuna pahali inasema ukikataa inakuwa mbaya. 22:9.
Ndio nimesema kufanya hivyo sio mbaya.
Ufunuo. Hebu isikie sasa vile. Sasa hapo inawekwa mikazo kabisa.
Sasa sikiza Biblia inakuamrisha namna gani?
Sasa hapa ndio inakuamurisha kabisa.
Amri ya Mungu sikiza. Na unasomanga Biblia kila siku, unabeba na uangalii kile kitu kwa ndani. Angalia hapa. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Unashika maneno ya kitabu hiki?
Msujudie Mungu, msujudie Mungu.
Hii maneno ya hii kitabu unashika? Unashika maneno ya kitabu hiki?
Si ndio?
Inasemekana mtu yeyote ambaye anashika maneno ya kitabu hicho afanyaje?
Abudu Mungu.
Asujudu.
Amsujudie nani? Ama jina kusujudu inakuchenga?
Ndio hii.
Inanichenga.
Kusujudu. Sema kusujudu.
Eh. Kusujudu.
Usiseme amsujudie kwa sababu hiyo naona itakukoroga. Sema kusujudu.
Kusujudu.
Ulimi inakuwa mzito kidogo. Kwa hivyo tunaambiwa kila mtu ambaye anashika maneno ya kitabu hiki amsujudie nani?
Mungu.
Na ukikataa?
Ukikataa.
Umekataa Mungu.
Najua ukikataa sasa hapo sijui.
Si hujui ukikataa, si kwani Mungu ukikataa maneno ya Mungu, kwani Mungu anapelekaga watu wapi?
Ati Mungu anapelekanga watu wapi?
Ukikataa maneno yake. Kwa mfano mimi nikikataa maneno ya Mungu, ataenda kunichoma.
Kwani hujui Mungu atakupeleka wapi kama maneno yake?
Automatically. Nikikataa maneno yake ataenda kunichoma automatically. Hiyo ndio kawaida ya Mungu. Mungu ukikataa maneno yake anakuchoma. Tena siku ya mwisho.
Si ati kuna raha kule motoni.
Lazima Mungu akisema usifanye hivi.
Teseka.
Kwa mfano Mungu akisema usikunywe pombe, unafaa usikunywe nini?
Pombe.
Mungu akisema usizini na wanawake za watu, ufanye nini?
Usifanye hivyo.
Ukizini unafanya nini? Mungu anakufanya nini?
Sio ni kama unafanya dhambi.
Si atakwenda kukuchoma? Ni dhambi. Na dhambi ni nini?
Malipo yake ni motoni.
Ni moto.
Malipo yake si ni mbaya? Sasa unaambiwa kama unashika maneno ya kitabu hiki mfanyaje?
Ufuate na ufanye hivyo.
Na usujudie nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo utaanza kusujudu. Si ati ni maneno mazuri hiyo, sikuwa nataka research. Research umeipata. Tena research nimeenda vizuri hiyo research ama nimeenda vibaya?
Haujaenda vibaya. Umeenda tu sawa.
Haya, swali lingine ya pili sasa. Hiyo tumemaliza sasa. Twende ya pili ile uko naye. Tuulize sio Waislamu swali lingine ya pili ile nataka kuuliza. Kuna maswali mengi sana za Kiislamu ambayo hujui. Ama unajua maneno yetu sisi Waislamu?
Unajua siwezi uliza ya Kiislamu. Unaweza ona sijui wewe najaribu kuchunguza vile mnafanya.
Hapana, hapana, hapana.
So mimi nauliza ile kitu kinanisumbua.
Haya, ni gani ingine nakusumbua? Niambie ingine kama hutaki kuongea kuuliza Kiislamu. Haya, ni kitu gani ingine nakusumbua?
Ingine ni kwanza wacha nikuulize wewe. Nyinyi pia mnakubali Mungu ndiye aliumba dunia na ulimwengu?
Sisi tunakubali 1 billion time ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi na chochote kilichoko katika mbingu na kilichoko katika ardhi na kilichoko katika huko kwa hewa, yote tunaamini yote ni ya Mungu.
Sawa. Sasa question ni kwa tuseme by now tuko na Monday to Sunday. Na unapata kwa Biblia vile ime according to creation story kimeeleza tu day 1, second day, third day Mungu akafanya hii akafanya hii. So swali ni hii mambo na Monday, Tuesday, Hadi ikafika Sunday ikakuwa siku ya saba. By the time Mungu alikuwa anaumba, yeye ndiye alikuwa anaweka hii day 1 ikae Monday, day 2 ikae Tuesday, ama hii mambo na Monday, Tuesday imekuja aje?
Mambo ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, hiyo si mambo, ni mambo wanadamu walijitungia. Warumi ndio walianzisha hiyo maneno. Unajua hivyo?
That's why nimeuliza.
Sasa hakuna pahali katika vitabu yote, hata kitabu yenyu katika Biblia umeshaona neno Sunday, Monday?
Hakuna.
Umeshaona neno Tuesday?
Hakuna.
Wednesday?
Hakuna.
Thursday?
Hakuna.
Friday?
Hakuna.
Saturday?
Hakuna.
Sunday?
Hakuna.
Hujaipata. Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo watu wametunga, si maneno kutoka kwa Mungu. Hii siku iliwekwa na Warumi. Wale walikuwa ni viongozi wa Kirumi, walikuwa na kina Constantine. Constantine Augustus kwanza, yeye ndio ameleta hii mambo yote, Monday, Tuesday, kwenda hivyo mpaka Sunday na kuleta Januari mpaka Disemba. Hizo ni vitu ambazo haziko hata katika Biblia. Hata umeshaona mwezi hata katika Biblia inaitwa Januari?
Hakuna.
Umeshaona mwezi inaitwa March katika Biblia?
Hakuna.
Sisi hata katika sisi hata kalenda yetu ya Kiislamu hatuna hiyo Monday, Tuesday, Wednesday hivyo hakuna. Hata miezi sisi hatuna. Mwezi wa kwanza katika Uislamu unaitwa Muharram. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Katika Biblia ile mwezi nimeona mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Habib ama mwezi wa Nisan. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 16 14 16:1 ndio inasema hiyo mwezi wa Habibu. Unaona? Na mwezi wa Adari pia nimeona katika hiyo, lakini hizi miezi unaona Januari, Februari, March, April, hizi zingine ni miungu za Kirumi. Kama wewe ulisherehekea tarehe 1?
Si ndio?
Tarehe 1 atakurukisha mwaka.
Hiyo ni according to me, vile najisikia ni furaha kwangu.
Ni furaha yako.
Si ati nafanya juu watu wanafanya.
Lakini hiyo siku hiyo tarehe 1 si ulisherehekea?
Mimi.
Ulisherehekea lakini?
Yeah.
Wewe unajua ulisherehekea nini?
Kwa nini leo hukusherehekea?
Hapana, ndio maana nimeanza nikisema hiyo ilikuwa tu naona ni vizuri, nilifurahia.
Ulifurahia nini ambaye kitu ambaye hujui? Unafurahia kitu ambaye hujui?
Si ati sijui. Unajua kukaa from January to December kwanza sio kitu rahisi.
Na kwanza aliyesema kuna mwaka mpya ni nani? Nani huyo alisema? Ni Mungu ama ni nani? Hii mwaka mpya mnasherekeaga. Ndio nataka nikuje hapo. Hii mwaka mpya tunasherehekea, watu wanasherehekea duniani. Kuna watu wanasherehekea na kuna wengine hawasherehekei katika dunia. Si watu wote wanasherehekea duniani. Kuna watu wana kalenda yao kama Chinese wana kalenda yao, watu kutoka upande ya Asia huko wengi wana kalenda zao. Hawasherehekei hiyo. Haya, kama hawa wanaitwa Orthodox Christians. Ma Orthodox wengine wanasherehekea mwezi wa pili kama upande wa Ethiopia hapa, jirani hapa. Wanasherehekea mwezi wa pili. Hii kusherehekea mwaka mpya ilitoka wapi?
That's why nimeanza nikisema that one is my opinion on my own.
Oh, yes, your own opinion.
Sitaki nijibu on behalf of others.
Oh, it's okay. Okay. Oh, that's good. That's good. Hiyo wewe kama umesema ni opinion yako, lakini nataka uende ufanye research kidogo, uangalie hiyo. Si uko na hata simu, si uko na simu pia? Uko na smartphone?
Smartphone
Uko naye? Nenda uandike katika simu yako, andika the origin of month. The origin of month and its name.
of
Yaani hii miezi ilitoka wapi na hiyo majina nani alitunga? Utaiona, itakuletea yote orodha hizo ya hizo miezi. Kwa sababu hii ya Januari tarehe 1, huu ni Mungu tu. Mungu alikuwa anasherehekea, anaitwa Janus, wa Kiroma. Tena Mungu wa the Roman god of beginning, ndio alikuwa anatumia beginning and the end. Ndio alikuwa anatumika, akona uso mbili, moja inaangalia mbele na moja inaangalia nyuma. Ndio amechorwa hivyo katika statue yake. Uso wa kwanza inaangalia ile mambo yanakuja na uso wa pili unaangalia ile mambo imeshapita. Hii ni mambo ambayo watu hawataki kusoma na kufanya research. Ukikuta kitu naendelea tu. Hata Christmas mnaenda Christmas. Ama hiyo uendi?
Watu wanaenda.
Watu wanaenda, wewe unaenda.
Mimi siendi, sijawahi celebrate Christmas.
Kwa nini?
Unaona sasa wewe uko na reason zako. Si unaona sasa wewe nionekana unajua zingine.
Hapana.
Hata usiende, hiyo usiende, ilikuwa ni siku nyingine ya kimaajabu ajabu. Ni mtu alikuwa amefungwa gerezani akatoka tarehe 25, si unajua hivyo?
Okay.
Ama anyway, tuache hiyo.
Hiyo ni
Nilikuwa nakupitisha tu by the way. Haya, swali lako hasa ni gani nyingine la kusumbua? Unasema unaniuliza ile swali na kusumbua. Ndio nikakwambia hizo umeniuliza Monday, Tuesday, Wednesday, hizo ni za Warumi na zina maana yake. Pia hata hizo nataka ukienda ufanye research yako mwenyewe.
Hizi kutoka Monday ilitoka wapi? Itakuletea. Utaona maajabu maajabu hujaiona. Kwa sababu watu hawashughulikagi na hiyo. Watu wanasemaga, una kwa wakati gani? Mimi niko Januari. Januari ni Mungu wa Kirumi, anaitwa Janus.
Sawa. Sawa.
Eh? Mm?
Wacha nikuulize tena.
Mm.
According to Waislamu, they believe according to vile imeandikwa kwa Quran, si ni sawa?
Mm. Mm. Yes.
Wakristo pia wana believe according to vile imeandikwa kwa Biblia, si ndio?
Mm. Naam. Mhm.
So unapata Waislamu wana follow the Quran, si ndio?
Mhm. Mhm.
Wakristo wana follow the Biblia.
Mhm.
So hii nakuuliza according to you, vile wewe ni Muislamu, how sure are you people Waislamu chenye iko kwa Quran is the correct?
Mhm. Sisi tunajua kwa sababu kitabu yenyewe hakuna haja nitetee kitabu. Eh?
Itajitetea.
Hiyo kitabu yenyewe inajitetea yenyewe. So if you ask about the Quran, the Quran is here, itajitetea yenyewe. Inasema Qurani 2:1.
Nyuma kidogo, narudi ndani. Ama maneno yamekuwa tamu sana. Qur'ani 2:1.
Qurani yenyewe inajitetea.
Ama 2:2 sawa.
Umeniuliza how am I sure kwamba hii maneno iko Qurani ni maneno ya kweli? Qurani 2:2.
2:2, angalia hapo.
Nataka uangalie, nisema uangalie vizuri.
Angalia hapo. Ukisikia mbili ndio hii mbili eh? Na mbili ya pili ndio hii. Hiki ni kitabu
Kitabu gani? Hebu inua juu kwanza aone vizuri. Ndio hii.
Qur'ani.
Ama uiangalie mbele. Hii hicho hiyo ni kitabu.
Qur'ani.
Hii ni Qurani.
Qur'ani.
Haya. Sikia.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na husimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa.
Unaona, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka. It doesn't have any doubt. The Quran has no doubt at all.
Umeelewa?
Haina. Kitabu yenyewe imekujibu. Inasema mimi sina shaka mimi.
Sina shaka.
I have no doubt. Kuitafutia makosa sijui kama utaipata. Hii imefanyiwa research na watu kwa watu maprofesa katika dunia. Wengi mpaka wameenda kwenda kusoma kule Maka. Na si Waislamu, anajifanya Muislamu anaenda anasoma miaka 7 hiyo ndio apate hiyo degree. Anajaribu kutafuta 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 kutafuta, anakosa makosa. Akirudi kwao nyumbani anakuwa Muislamu. Anasema hii kitabu sisi hatujaona makosa. Mtu anakaa miaka 7 akifanya research. Ajue hii makosa kana hii maneno kuna makosa. Wengi wamesilimu kupitia hii Qur'an. Tena watu wamesoma. Ma doctors, manini hivyo.
So munaiamini juu imeandikwa haina makosa,
Okay. Si lazima niamini. Imesema haina makosa.
Imesema
Imesema yenyewe.
so ni hivyo.
Ni hivyo, unaiamini hivyo hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Na mbona sisi Wakristo tukiamini Biblia juu pia haina makosa,
Hivyo. Wewe unaamini kwanza?
si ndio?
Wewe uamini Biblia?
Ai, wewe unaamini 100%?
Kabisa, si ndio?
Ikisema kitu utakubali.
Sema, sema, jaribu.
Kidogo tu tuone kama unaamini. Najaribu tu kidogo tu. Haya, 3:11 Luka.
Alet.
Hiyo tu. Tunaanzia hapo.
Ai, ati Mkristo aamini Biblia? Hiyo sitakuwa ni ndoto.
Hawezi amini kwa nini?
Ai.
Msome yali, msome.
Kupatia 3:11 saa hii. Tuone kama utaamini. Hii kitabu siko hapa.
Hebu msome.
Tunakujaribu tu saa hii. Hii ni kitabu cha Luka 3:11, angalia hapo. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Unajua nini maana ya kanzu? Kanzu unajua?
Kanzu.
Kanzu, Nguo ya kanzu unaijua?
Ehe.
Kama gani?
Kama hii
Kama hii. Biblia inasema mtu ambaye ako na kanzu mbili, ampatie ule hana nini?
kanzu
Wewe nikikupa kanzu utakubali?
ukinipa, si ndio? Mbona nisikubali?
Haya, nikikupa utakubali, sio?
Ehe.
Na ukiivaa utafanana na nani?
Ati nikivaa nitafanana na nani?
Ukiivaa utafanana na nani?
Sura yangu iwezi ikachange.
Si sura, mavazi yenyewe.
Eh.
Watu wakikuona umevaa kanzu, wataanza kusema wewe ni nani?
Okay.
Watu wakiona umevaa kanzu, wataanza kusema wewe ni nani?
Okay, ukiangalia hata historia ndio hiyo, sina kujibu tu vizuri polepole.
Si mambo ya historia.
Wacha tu nikujibu. Ukiangalia kihistoria, Hata Waisraeli tuseme watu wa kitambo, utapata walikuwa wanavaa kanzu, si ndio? Saa hii tena kuna makanisa za roho watu wanavaa kanzu.
Oho.
Ukienda kwa msikiti utapata kanzu.
Nauliza, ile ilikuwa inavaliwa kanzu na Waisraeli ilikuwa na msalaba?
Haina msalaba.
Haina msalaba. Na kwa hivyo hii yao ina msalaba, hiyo sio huwezi kusema ni kanzu.
Na iko na
Nini?
Kwa sababu ile ya Waisraeli haikuwa na msalaba, ya Waislamu na Waislamu haina msalaba.
Sikatai, lakini ni kanzu.
Ni kanzu lakini iko na umewekwa nini, alama ya nini?
Msalaba. So alama
Kwani Waisraeli walikuwa Wakristo?
Si ndio?
Wapi?
Ati wapi?
Kwa andiko gani?
Though Biblia ndio sijasoma, sina mavazi.
Unajua anaruka kujibu swali.
Sio kuruka.
Nataka unijibu hapo.
Sio ulisema unaamini Biblia.
Sio kuruka.
Haya.
Ndio sasa si nimesema ukinipea kanzu si nitachukua.
Haya.
Utachukua.
Hata mimi nikikupea.
Na ukiivaa, no ukiivaa. Utafanana na nani?
Si nimekupea examples mingi. Nitafanana na Muislamu, nitafanana na hata wale Jumaria wanavaa kanzu, kanisa za roho hivyo sasa mtafanana.
Wanavaa kanzu. Lakini sana sana wale watu wanavaa kanzu wanapatikana wapi?
Msikiti.
Msikiti. Haya, tuende. 14 14 14 Luka. Wewe unakataa tu, utaenda mpaka utaenda, nimekwambia mimi nimejua tu tutaenda tu kidogo, utasema ah, hiyo hapana.
Na huamini Biblia hivyo kuona
Haya, twende sasa. Haya, sasa hiyo usikatae tena hii.
Lakini tumeona wewe huamini Biblia.
Haya, haya.
Tumekuona.
Haya, twende.
Endelea.
Tunaendelea.
Kijana mzuri, ni kijana mzuri, kijana mzuri sana huyu.
Hata hii hutaamini. Hata hii natoa hutaamini.
4:14, 4:14 Luka.
Mambo ya Luka. Oh, unajua unaniambia 14 14. Sana
Samahani, unajua kompyuta inaingiza virus saa zingine.
Haya. Inasema hivi.
Haya, naomba uangalie pale.
Angalia hapo. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Huo ni Yesu.
Habari zake zika ama huoni?
Anaona vizuri.
Unasoma
4:14.
Unaona sasa hiyo ndio shida ndio hiyo.
Ameanzia 4:14.
Haya.
Endelea.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe desturi ya Yesu kila siku ya Sabato anapatikana katika nyumba inaitwaje? Huko unasikiza?
Hukusikia?
Akili usipeleke mbali. Lete.
Sijapeleka akili mbali.
Amesema Yesu desturi yake alikuwa anaingia kwa nyumba inaitwa Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Middle East, si ndio? Na kama mimi na wewe sisi ni wa Kenya, hatujui hiyo lugha. Waandishi wa Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza kosea?
Hawezi.
Sasa waandishi wa Biblia wameweka dictionary hapo nyuma. Neno ambayo inakusumbua unaiangalia. Hebu angalia page 2, hebu angalia hiyo neno la 4 kutoka juu. Wameweka nini?
Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Waandishi wa Biblia wanasema ukiona neno synagogue uingie katika kamusi ya Biblia. Hiyo neno inasema ni nini?
Sinagogi.
Ni nini?
Msikiti.
Msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kubwa ya Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaingia wapi?
Msikiti.
Na baada ya Yesu kuondoka, Muhammad alipokuja naye akafuata mwenzake Yesu, naye akaenda wapi?
Msikiti.
Na sisi tukafuata Yesu na tukafuata Muhammad, tukawa tunaenda wapi?
Msikiti.
Lakini wewe unaendaga wapi?
Kanisa.
Kwa hivyo wewe unampinga nani?
Hapana, wacha nikuulize swali. Ngoja. Hapana.
Jibu vile unaulizwa.
Ngoja tu.
Usiniulize swali kwanza kwa sababu tumeona, tulisikizana tukasema, nikasema hii utaikataa, utaikataa hii kitabu.
Sikatai.
Waandishi wa Biblia ndio wamesema ukiona neno synagogue katika Biblia ujue ni nini?
Ni msikiti.
Na tunapata ya kwamba desturi ya Yesu ama kawaida yake kila siku ya Sabato anapatikana katika nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti. Wale watu ambao wanaenda kanisani ni wa dini gani? Ukiona mtu ako na Bible anaenda kanisani, huo ni mtu wa dini gani?
Si ni Wakristo.
Ni wa Kristo. Ukiona mtu ako na Korani kama hii naenda naye msikitini kila siku ya ibada, huo ni mtu wa dini gani?
Huyo ni Myahudi.
Ukiona nasema, ukiona mtu kama mimi naenda msikitini, mimi ni Mkikuyu. Sawa? Mimi kama Mkikuyu nikienda msikitini, dini yangu itakuwa gani?
Muislamu.
Itakuwa Muislamu. Na kabila yangu itabaki nani?
Mkikuyu.
Yesu ni Myahudi, sawa? Kila siku ya Sabato ako wapi?
Msikiti.
Na kama anaenda msikitini, mpe dini?
Dini yake itakuwa ni gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Unacheka na unaficha.
Sasa wewe, hiyo ni ukweli kwa sababu vitabu ndio nilikwambia nyinyi hamsomagi vitabu.
Haki bana. Wewe uamini Biblia.
Nyinyi mnasomaga Yohana 1:1, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe 3:16 na Yohana 1:1.
Sasa Yesu, wacha nimalize hii yako.
Ngoja kidogo tumalize kwanza. Hatujamaliza bado. Aha.
According to vile hiyo maandiko inakuja inasema Yesu alikuwa Muislamu, si ndio?
Aha.
Sawa. Haya. Sasa nakuuliza, kuna tofauti ya msikiti na ni kama unapinga hii mambo na kanisa, si ndio?
Ah, mimi sijapinga kitu yoyote. Mimi hata sijaongea kitu kingine, nimeongea mambo ya msikiti peke yake.
Haya.
Umesikia nimetaja kitu kingine? Sijataja kitu yoyote.
Sasa mimi nakuuliza tu
Kariuki, songa huko.
Aha.
swali rahisi na ni fani kidogo.
Ni fani fani kidogo. Hiyo swali lete fani fani hiyo.
Ukienda kwa Wakikuyu kuna vile wanaita mawe kwa hiyo lugha yao, si ndio?
Aha.
Wajaluo kuna vile wanaita, si ndio? So utapata ni kitu moja lakini iko na majina jina, si ndio? So nyinyi mkiita mahali mnaomba msikiti, na sisi ama mimi mahali naomba niite kanisa, kuna difference,
Kuna difference. Kanisa na msikiti ni kitu moja.
si ndio?
Imeandikwa wapi ni kitu moja?
Ngoja kidogo, alimu ache tu. Sisi kanisa, sisi msikitini tunaenda tunatawadha, tunatoa viatu tukiingia. Je, kanisani pia mnatawadha na mnatoa viatu kama ni kitu moja?
Ni kitu moja sawa. Hata unaweza sikiza tu, mimi pia nipe time tu niongee.
Kwani mnatoa viatu mkiingia kama sisi? Ah, nimekupa time.
Wacha tukusikize.
Time ni yako.
Time ni yangu.
Wacha tukusikize tu basi.
Haya.
Utasema sio moja, na mimi bado nasema ni moja juu hata ukienda soko unaweza nunua samaki, si ndio? But vile utapika ni difference na mwingine atapika, lakini nyinyi wote mnapika samaki, si ndio?
Ngoja kidogo.
Si ndio? Si nyinyi wote mnapika samaki, si ndio?
Aha. Samaki ziko tofauti pia. Inaweza kuwa ni omena, mwingine anapiga omena, mwingine anapiga buta, mwingine anapiga samaki ile ingine iko steak, ile iko steak mingi kwa sababu hazifanani. Kuna mtu anakula omena, kuna ule mtu anakula steak. Wanafanana?
Okay, sasa wacha nitumie mmoja.
Tumia moja gani hiyo?
Nyinyi wote mko watu tano mumenunua mbuta, si ndio?
Mmenunua buta
Sasa kila mtu anafika kistaili ya staili yake, ikaletwa kwa meza.
Ehe.
Mkiulizwa nyinyi mmepika nini, utasema aje?
Tumekula samaki ambayo inaitwa buta, ambayo inaitwa buta.
Samaki, si ndio? Sasa ndio hiyo sasa, nyinyi mnaenda kwa msikiti, si ndio? Na sisi tunaenda kanisa. Sasa kitu yenye najua,
Zaidi ya Qur'an.
chenye tunafanya ni moja.
Hatufanyi moja.
Ngoja tu, the difference ni style, ndio difference.
Haya. Style gani?
For example, nyinyi mnaanza kutoa viatu, unanawa mkono, unaingia. Sisi tunaenda, umevaa vizuri, unakaa kwa kiti, mnaimba kidogo, mnacheza, alafu mnaomba.
Ngoja kidogo. Nani alikuwa hiyo ya kuweka viti, nani alikuambia uweke?
Ati kuweka.
Ni Yesu alisema?
Kidogo kidogo.
Ngoja kidogo Ali, ngoja kidogo. Ni Yesu alisema ama ni nani?
That's why mimi nimetumia
Ndio sasa wewe umesema ni kitu moja. Ndio tunakagua hizi vitu pamoja, si ndio?
ndio.
Tunakagua sisi wote wawili. Na unaniambia nikupe time, nimekupa time, umeongea vizuri sana.
Haya.
Kiti mlitoa wapi? Wakati ya Yesu kulikuwa na viti kwa kule wanakuwa na abudu. Si Yesu alikuja akavuruga hizo viti zote akavunja vunja.
Wakati wa Yesu hata hakuwa anaenda sijui huko kwa ndani anaingia mahali. Unapata for example, sikia, sikia, sikia.
Hakuwa anaenda mahali? Wewe rudia hapa. Hapana hapana, usidanganye watu. Hebu rudia hapa 4 4 14 4 4 14, ruka. Usidanganye.
Sikia, sikudanganya.
Usiruke. Kwanza unasema hakuna pale alikuwa anaingia. Hebu kwanza tusome hiyo kwanza tumalize kwanza. Rudia hapa Ali.
Akaenda Nazareti.
Wacha some.
Hata sifungui.
Akaingia sinagogi sawa. Wachana na hiyo. Akaingia
Si ulisema hakuwa anaingia mahali.
Kwa nini tuachane?
haya ni sawa, ni sawa. Sikatai. Aliingia sinagogi hiyo siku. Hata ilikuwa desturi yake, si ndio?
Kila
Kila sijui ilikuwa kila nini, lakini alikuwa anaingia. Ilikuwa haya.
siku ya Sabato nilikuwa ni siku ya nini?
Anaingia msikiti anaomba.
Ya maombi. Kwa hivyo maisha yake yote alikuwa anaenda kila siku ya Sabato akienda kuomba, anaingia nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Na kama alikuwa anaenda msikiti, mpe dini. Wacha kumnyima haki yake.
Kuja hapa.
Usimnyime haki yake. Kwa nini unamnyima haki yake?
Na wacha nikuulize.
Niulize.
Hiyo ilikuwa sijaepa, ilikuwa ikifika siku ya kuomba anaingia synagogue, si ndio?
Unajua jamaa amehepa. Amehepa swali kabisa.
Of which ni msikiti, si ndio? Haya, na huyu Yesu Kuna time unapata anafunza watu kama umati hivi.
Hata nje alikuwa anatembea huko nje, hiyo ni kufundisha watu, alikuwa anatembea huko, anatembea huko.
Si ndio?
Hata sisi tuko wapi? Tuko msikitini.
Tunatoka hapa hapa hivi.
Tuko msikitini sasa hii. Si tuko nje. Sasa tumetoka huko na sisi tuko nje saa hii. Na kuna saa ya kuingia kule katika ile nyumba. Lakini saa hii tuko nje kama vile yeye alikuwa ako ndani na saa zingine yako nje. Hapo haina shida. Hiyo haina shida yoyote. Ila wewe mafundisho yake huyafuati. Unajua kwa nini nasema huifuati? Nilikwambia hii utaikana baadaye. 4:10 Mathayo.
Hakuna kitu nimekana.
Ngoja utakana, ngoja kidogo.
Soma.
Haya. Ama soma ile 22:9. Tumalize hiyo tuende kwa swali lingine.
Nini?
Eh? Nilikwambia wewe utaamini.
Mimi hapana, hapana.
Wewe tu. Ah, ngoja tuone kama unaamini.
Inasema hivi, angalia, sikia wewe.
Sasa hii tuone kama utaamini.
Haya, soma.
Eh.
Jichanganye mapema.
Hapana, Biblia iko hapo.
Jua bado haijatua, usichanganye.
Soma.
Inasema hivi, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Hebu inua juu hiyo kitabu.
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Hiyo ni kitabu gani?
Hiyo ni Biblia.
Ni Biblia eh? Haya, sikia.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
Wafanyaje? Kama unashika maneno ya hii kitabu, umsujudie nani?
Mungu.
Wewe kutoka uzaliwe mpaka uko na miaka ngapi?
25.
25. Umeshai sujudu hata siku moja? Vile kitabu inasema.
Si ndio?
Hebu tuonyeshe vile ulisujudu
Kusujudu ni kufanya nini? Hebu tuonyeshe. Tuonyeshe.
kwa vitendo.
Imani unaambiwa waraka wa Yakobo ama James inasema imani bila matendo imekufa. Is dead. Sasa wewe tangu uzaliwe kuna 25 years hujawahi kumsujudia Mungu hata siku moja. Ni kweli rongo?
Nimewahi.
Na kama umeshaisujudu tuonyeshe sasa hii.
Tuonyeshe sahihi hapa.
Mimi wacha nikuonyeshe yangu. Mimi ni kusujudu, mimi nakuonyesha direct.
Direct nakuonyesha.
Mimi nasujudu, mimi kwetu katika Uislamu tunasujudu hivi, hivi namna hii.
Hakuna uchoyo. Hakuna uchoyo, nakuonyesha hivyo.
Hiyo ndio kusujudu. Kichwa kinafika katika ardhi chini. Hiyo ndio kusujudu. Na wewe? Na wewe?
Hebu jaribu. Baba,
Wewe unasujudu?
Sasa kidogo kidogo kidogo.
una swali eh? Haya, kidogo.
Ah, nataka tumalize hii kwanza.
Ya
Huyu
Hatutaki turuke.
tunamaliza.
amekuonyesha kwa vitendo.
Mimi nimekuonyesha.
Sawa.
Eh?
Mimi pia nilifanya hivyo hivyo.
Yako ya mdomo tumesikia vitendo.
Ulifanya hivyo?
Hivyo basi wewe fanya utuonyeshe.
Haya, hebu uone.
Hapana.
Fanya.
Kwa hivyo ndio nikasema wewe bado hujaamini maneno ya kitabu.
Ustadh alisema msikiti na kanisa ni moja.
Eh, unaona?
Onyesha kama si moja.
Unaona sasa?
Alafu
Sasa na alafu ya pili maandiko huna. Hata nikwambie utoe andiko utatoa. Ni kweli?
maandiko niko nayo lakini ni vile tu vile zinafuatana kwa Biblia ndio sijui.
Oh, ndio hujui. Sasa unaona kama hujui unasema unafundishwa. Using'ang'anie kitu ambaye hujui.
Lakini huwezi nifundisha yenye sijui
Na hii nimekufundisha hii.
Hiyo ni sawa lakini
Iko ngoja kidogo, iko sawa ama iko mbaya?
umefuata hii si ndio?
Nauliza hivi, hiyo andiko vile imesema umsujudie Mungu, ni ukweli ni urongo?
Ni ukweli ni uongo?
Ni ukweli.
Kwa hivyo kama ni ukweli, wewe unatakana
Nifanye.
lakini wewe ufanya?
Si ati sifanyangi.
Ulifanya lini?
Ulifanya lini?
Wewe ngoja sikia tu kidogo. Umefuata hii si ndio? Na kwa kanisa amufuatangi hii si ndio? Si amutumiangi hii.
Hatutumii hiyo kanisa, tunatumia Korani.
Na Qur'ani imesema tusujudu na tumesujudu.
Na Korani inasema tusujudu. Ngoja kidogo, hebu 22:77 sikia Korani vile inasema.
Angalia Qur'ani inatuambia tusujudu.
Korani inasema the same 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 usujudu.
Gani bana?
Lakini wewe unakataa. Kitabu yako inasema ufanye kitu unakataa. Ikisema yes, wewe unasema no.
Angalia hapo.
Haya.
Angalia jatelo.
Haya, angalia.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni hivi.
Angalia mwalimu akisujudu.
Na sujuduni.
Unaona? Unaona? Same same.
Sujuduni hivi. Na muabudu Mola wenu.
Unaona? Sasa mnaambiwa msujudu, nyinyi mlikataa, sisi tukakubali.
Biblia inakwambia usujudu, wewe unakataa.
Waisraeli wale unasema kwa Biblia walikuwa na sujudu. Wewe usujudu, soma 7:3. Sikia sasa Waisraeli. Wote tena wote wakiwa pamoja. Wewe ndio ufanyi. Wewe uko hapa Nairobi, mimi na wewe tunakula githeri hapa, kumbe ufanyi hiyo.
Mambo ya Nyakati 7:3.
Eh?
Ama unaumwa na magoti.
Haiwezi, haiwezi.
Haya. Nyakati 7:3 inasema. Angalia huko sasa. Hii ni mambo ya nyakati eh. Allah, kwani imeenda wapi? Haya, 7:3.
7:3. Alafu ni swali moja tu ndio nakuuliza. Alafu nikupatie mwalimu. Nitakupatia mwalimu sasa.
Swali inakuja.
7:3 inasema hivi.
Inasemaje?
Msikiti na kanisa sio moja, ujue namna hiyo.
Aya, soma.
7:3 inasema wakatazama wana wa Israeli wote.
Ni wote ama ni kuna wengine wamebaki?
Wote.
Wote wana wa Israeli wote, si ndio?
Hata Yesu hakubaki, alifanya hivyo.
Haya, sawa.
Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu Mungu, wakamshukuru Bwana.
Wakasujudu. Hata nchi ni wapi tukiwa hapa? Nchi ni hii eh? Sakafuni ni wapi?
Hapa.
Kumbe wana wa Israeli wote walikuwa wanaweka uso wapi?
Chini.
Siujibu bwana, shida ni nini?
Si usiogope kujibu.
Si nimesema chini.
Kama walikuwa wanaweka uso chini, mbona wewe ulikataa?
Unakataa maneno ya Biblia?
Mimi ni
Haya, enda ufikirie nyumbani, kama utasujudu ni faida kwako. Kama hutaki kusujudu mtakutana na mwenyewe huko mbele.
Hakuna tatizo, sisi ni kukufundisha tu.
Mtauliza? Mtauliza sisi ndio kufundisha tu. Sisi hatuna ni mambo mengi. Hebu relax hapo kidogo kwanza. Kwanza relax kidogo.
Ukikataa hiari yako
lakini nyinyi hamujakubali kitu nasema.
Aje.
Hamujakubali mbona?
Kitu gani?
Nimewauliza hapa. Nikakuuliza vizuri. Mnapeana example vile kusujudu inafaa, si ndio? Mimi pia nikatoa an example yangu, mumeenda sokoni mkanunua samaki. Mbona
huwezi fananisha mambo ya samaki na
Uwezi wewe,
ngoja ngoja ngoja
mambo ya Mungu.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
ngoja
Hapa, ngoja kidogo Ali, ngoja kidogo, ngoja kidogo Ali, ngoja kidogo.
Haweka hapa, chukua swali lingine hasa kuja hapa, kuja kuja hapa.
Sisi hapa hatutumii maneno hii ya ngoja ya example ya ati umenunua maembe mbili hapa, moja akakulia pale, mwingine akaenda huko.
Sawa.
Hapana.
Hiyo story utapeleka kwingine, sio hapa.
Hapa tunataka maneno ya Mungu direct. Kama unatoa kitu unakuwa na ushahidi, yani unatoa ushahidi ndio watu waweze kufahamu. Sababu unaona watu wameacha kazi zao wanatusikiza mimi na wewe, si ndio?
Unafikiri watu wote wamekosa kazi ya kufanya?
Wanataka faida, wanataka kienda nyumbani aende na faida. Ima wewe wapoteze ama mimi niwapoteze, ama wewe wapeleke uzima wa milele ama mimi niwapeleke uzima wa milele. Hivi ndivyo inatakikana, ama sivyo ndugu yangu?
ni hivyo.
Haya.
Basi hebu relax kidogo tu, dakika moja. Dakika moja tu tunaendelea.
Kama una swali pia tutakupea nafasi, kaa hapo.
Kaa tu hapo kidogo tu, kidogo tu.
Usiende.
Pole pole tu, pole pole tu usiende. Haya, kuja hapa brother.
Karibu baba. Umevaa kanzu eh? Mashaallah. Salamu alaykum.
Ai, hapana.
Leta
Yaani kuna swali.
Ngoja kidogo. Habari yako?
Niko poa.
Salamu alaikum.
huko hayuko.
Asante sana.
Ni mavazi tu amevaa.
Hebu nikuulize. Najua sisi tumefundishwa katika msikiti, ukikuta watu ama ukikutana na mtu unamwambia salamu alaikum, naye anakuambia wa alaikum salam, yaani amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, nawe anakuambia na wewe pia. Je, kule kanisani mmefundishwa muwe mnasalimiana namna gani? Kabla sijaenda kwa swali.
Okay, God is good.
God is good.
Yeah.
Haya, mpatie Biblia.
Leta God is good.
Haya, tolee hiyo God is good.
God is good kwa Biblia.
Haya. Toa tu hapo tu.
Toa tu.
Haina shida.
Unajua unajua nilikuwa na swali.
Nilikuwa nakuona unapiteka sana pale.
Swali ni sawa, tutakuja kwa swali, hata sio na wasiwasi. Tunataka kujua mmefundishwaje na kule kwenyu. Sisi nimekwambia sisi Waislamu tumefundishwa hata nikiingia kwa nyumba ya mtu, nikimgonga akinifungulia baba fulani ama baba Peter ama baba John, nimeenda kumtembelea. Nitamwambia salamu alaikum, ama kama nitamwambia na hiyo Kiarabu nitamwambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi katika hii nyumba. Unaona sasa? Mimi na sina namuombea amani. Nyinyi mmefundishwaje salamu? Umeniambia ati mmefundishwa God is good. Naomba unitolee hapo.
Hakuna mtu alisema God is bad. God is good all the time.
God is good all the time.
Sasa salamu tupatie.
And that is his nature. Si ndio hivyo mnasemaga? It is okay. God, Mungu ni mzuri.
Lete salamu sasa.
Hakuna mtu anakataa Mungu ni mzuri. Lakini hiyo ulitoa wapi?
Hiyo. Hiyo hatujaambiwa lakini tunaona ile matendo ya Mungu.
Matendo ya Mungu. Na Yesu wakati alikuwa hapa duniani alifundisha salamu.
Salamu.
Sababu alikuwa duniani. Na mimi najua wewe ndio unamwamini sana.
Ya, mimi namwamini Yesu, lakini unajua mimi ni kama huyo jamaa. Sijui Biblia sana lakini nilikuwa na
Oh, okay, sawa. Wacha nikufundishe leo just for free, Just for free na sitakulipisha kitu.
Wacha ufundishe salamu ya Yesu ndani ya Biblia.
20:19.
20:19 Yohana.
Nakufundisha salamu za Yesu.
Kumbe unamfuata Yesu hata salamu yake pia hujui.
Yohana. Haya.
Jamani, pole sana.
Haya, alimu somee.
Ai.
Somee kijana yetu.
Pole pole baba. Ai.
20:19. Sasa hiyo ndio salamu.
Haya, angalia sasa.
Na ni same same tu na zetu.
Kitabu cha Yohana.
Haya, inasemaje?
Angalia hapa. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ilikuwa ni jioni kama saa hizi.
Pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo.
Akaja Yesu akasimama katikati.
Ndiyo.
Kama hivi nimesimama katikati yenu, Yesu akasimama hapa. Sawa? Akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Peace be upon you.
On you.
Na hiyo ndio tunasema asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Unaona hiyo salamu?
Ni mzuri ama ni mbaya?
Kwa hivyo ukikuta mtu mwenzako unamwambia asalamu alaikum, lakini kumwambia ati God is good. Kila mtu anajua Mungu ni mzuri.
Mungu ni mzuri, ndio amekuumba.
Na hii ya yani mna salamu zingine hakuna.
Lakini unajua kila mtu anakuanga na imani yake.
Haya, tuache huko.
Oh, haya.
Haya, tuache huko.
Sasa baki na imani yako, lete swali.
Haya. Haya, swali lako lete sasa.
Niko na swali.
Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Tujibu, kama tukishindwa tutaenda kuuliza shekhe pale msikitini.
Oh, sawa.
Jina lako alafu swali.
Okay, mi naitwa Opio Regan.
Kawashi.
Niko na swali mbili kabisa.
Uliza hizo swali mbili.
Maybe moja itafanya mkasirike lakini msikasirike.
Sisi wacha hivyo.
Wewe lete.
Sawa.
Hiyo itafanya tukasirike, hiyo ndio lete hiyo.
Hiyo ndio tunataka, lete.
Hiyo ndio mzuri.
Sawa.
Wewe uliza na usiogope. Hapa tunakuja kufundishana. Hatukuja kupigana wala kufanya nini, kufundishana. Unaweza kunifundisha kitu kinifaidishe, na mimi naweza kufundisha kitu kinifaidishe. Kwa hivyo uliza hiyo swali yote ya Waislamu. Ndio tunaona tunakuja hapa mtuulize maswali. Hiyo unasema ati tutakasirika.
Hata kama tunampiga ngeta, uliza swali.
Sema. Haya.
Okay, swali yangu ya kwanza ni ya kwamba tumejua wakati Yesu alifufuka
Usiogope.
Yes.
aliambia wanafunzi wake waende wa prepare Lord's Supper. So swali yangu ni hii, nyinyi pia Waislamu mnakuanga na Lord's Supper?
Waislamu nijibu hiyo kwanza.
Hiyo ni ya kwanza. Utanijibu tu baadaye.
Haya.
Then nyingine, tunaamini hata sisi pia tuko na hiyo imani. Na nyinyi Waislamu tu, ukienda Somali na Pakistan ni hao watu wote, hakuna Wakristo huko, ni wao wote ni Waislamu.
Ndio.
Lakini ukiona ile pande hiyo ndio hii tabia mbaya mbaya na au kuua watu na kunini watu inatokelezea huko. So Mungu pia alisemanga muuange watu. Yeah.
Swali nzuri.
Oh, asante sana. Sasa tunaona sasa.
Hiyo ndio swali nzuri.
Sasa hiyo swali ni mzuri.
Na usiende, jibu utapewa hapa hapa.
Sasa twende hiyo swali mzuri. Swali jibu nitakujibu.
Unaona tunacheka, hatujafurahi,
Nitakujibu hapa hapa. Mambo ya Mungu inatakaga raha.
hatujafurahi.
Unaona vile tuko hapa?
Hatujakasirika.
Malaika wa Mungu nao wamekaa hapa wametuzingira. Kwa sababu tunaongea mambo ya nani? Ya Mungu. Wanatuzingira. Hapa hatukunywi pombe, hapa hatuchezi dansi, hapa ni maneno ya Mungu peke yake. Swali lako umeuliza swali mzuri. Umesema ukienda hizi nchi za Somalia, ukienda Pakistani unakuta watu wanauana. Ama sivyo?
Ni hivyo.
Asante sana. Ngojeni tu
Mama unaongea sana. Mama, wewe mama.
mama, usiongee, ngojea majibu. Majibu utayapata tu, tena kwa taratibu tu, tena kwa uzuri tu na kwa utaratibu. Kwanza katika Uislamu ukiua mtu bila kwanza, kabla sijaenda kwa vitabu, ukiua mtu bila sababu yoyote, wewe unachomwa kuliko shetani siku ya kiyama. Utachomwa kuliko shetani. Sijajua shetani anakuwa kwa ile kiti katika moto wa jehanamu, basi utachomwa kuliko. Uislamu, ukiona Muislamu anafanya makosa, huyo ni Muislamu individual, sio kila Muislamu.
Individual yake.
Na hakuna pahali Muislamu anaambiwa aende kaue watu. Korani inasemaje? Naanza na hiyo
Tunasoma Qur'an hatukasiriki.
Korani. Sikiza Korani kwanza vile inasema 5:32, kitabu katika mpangilio wa Korani.
Lakini vizuri sana. 5:32. Angalia hapa.
Sikia punishment ya kuua mtu katika Uislamu. Usikie ni punishment ya aina gani?
5.
5:32.
Kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Ndiyo. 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 Kwanza Mungu anasema ukiua mtu moja unaandikiwa dhambi, umeua watu wote wa dunia. Umesikia? Tuendelee.
Na mwenye kumwacha mtu kuwa hai
Na ukiacha mtu kuwa hai kama ule jamaa alikuwa na save watu huko, unakumbuka? Huko Garissa wakati ile ule jamaa aliuawa, ule jamaa ule Muislamu aliuawa akisave watu wengine wasidhuriwe, si ndio?
Mandera,
Unaambiwa ukisave mtu
kumsaidia kuishi ni kama umeacha hai watu wote.
Unasikia? Ukiacha mtu mmoja hai ni kama umewacha watu wote wa dunia hai. Sawa? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili 17:33.
33.
Ye 17:33. Haya, angalia hapa. 33. Wala mtu
Sikiza hapa. Naomba usikize hapa, tuende taratibu. Ndio uelewe kila kitu.
Kwani unachunga nini huko nyuma? Hakuna mtu atakupiga. Wala msiue, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua.
Korani inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataa ifanywe nini? Isiuawe. Endelea.
Isipokuwa kwa haki.
Haki gani hiyo Mungu anasema? Mtu anauawa katika Uislamu katika kwa haki. Endelea.
Akahukumu hakimu.
Akahukumu nani?
Hakimu.
Kwa hivyo mtu akifanya makosa katika Uislamu tunaambiwa tumpeleke kwa nani?
Kwa hakimu.
Kwa hakimu.
Haya, nimaliza.
Kwa mtu huyu.
Kwa jaji sasa ndio naongea sasa, ndio amelekwa kwa jaji,
Kwa mtu huyu anastahili kuuawa.
Unaona?
Akatoa amri ya kuuawa.
Kumbe anayetoa amri mtu auawe ni nani?
Ni jaji.
Ni jaji. Kwa hivyo katika Uislamu ukubaliwi ati mimi nikukute ati nikuue ama nikuje hapa ati nikuje nirushe kitu hapa tukube sisi zote. Hakuna kitu kama hiyo. Na ukijiua pia katika Uislamu, ukijiua unaenda motoni. Ukijiua unaenda motoni. If you commit suicide unaenda motoni katika Uislamu. Kwa hivyo ukiona Muislamu anafanya makosa, huyo ni Muislamu kama yeye, individual. Sio kila Muislamu atafanya makosa, si ni kweli? Tumekaa hapa tunakaa huko kwa vijiji tukiwa pamoja. Tunauanaga? Tunauana?
Bado.
Tunauana sio?
Amelipuliwa kwa kijiji.
Haya, nakupa mfano. Hujaisikia kitu kama hiyo. Sasa ukiona mtu ambaye ni mkora wa kawaida anaenda kiua watu katika Uislamu, huyo anachukuliwa, na ndio naona sheria inachukua mkondo wake. Mimi kama sijadhuru mtu na nashikwa na mtu, nani ataniuliza kitu? Lakini kama ni mtu anafanya makosa, kuna sheria, sheria inachukua mkondo wake, inamwelekea pande hiyo. Na tusiangaliage pande moja peke yake. Tuangaliage tena pande zote mbili. Kwa sababu naona Muislamu kwanza ndio anaangaliwa sana. Akifanya makosa inaonekana Waislamu wote ni wabaya. Ni kweli si kweli? Ama mimi nasema rongo? Kwa sababu kuangalia hizo vitu ni vitu ambazo tunafaa tunaangalia, na tunaangalia pande hii na tunaangalia pande hii. Sawa? Kwa mfano, nakupa mfano ambayo uko hai. Hapa kwetu. Hapa kwetu Kenya. Hapa kwetu Kenya juzi tu watu walipigana. Sijui kama unajua. Kwa mfano hapa Kenya 207 watu walipigana Kenya, si ndio?
207
Watu walipigana, si ndio? Si ndio? Uliona wale walikuwa wanapigana watu gani?
Wale walikuwa machanganyikio ya watu.
Mchanganyikiwa ya watu, sawa?
Dini yao.
Lakini dini yao ni gani? Katika maeneo ya Waislamu uliona wakipigana? Tuongee tu kweli. Hakuna Mombasa, hakuna pahali mtu alipigana. Hata mmoja. Hakuna hata watu walikuwa naiba mattress wanarudisha wenyewe.
Na mimi niko na swali.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja nafasi yako utakuja tu. Unaona sasa? Haya, kwa mfano, angalia, tunaangalia pande zote mbili. Sasa huyu ule alifanya makosa siku hiyo. Wengi tunajua ni wapande wa Ukristo, si ndio? Unaweza kuchukua Wakristo wote useme wako na makosa?
Ni wabaya.
Ni wabaya.
Unajua
mtu mmoja akifanya makosa au watu 10 wakifanya makosa, utasema ni Wakristo wote wamefanya makosa?
Unajua sisi Wakristo though tunauana, hiyo tunajua.
Oh, mnauana.
unajua Tuna. Lakini sio kila mtu. Alafu kitu kingine. Na nyinyi unajua watu wa
kama saa hii, ngoja kidogo, Waislamu.
Waislamu mko na kama matankas hizi nini ya kulipua mahali, unaona? Lakini sisi vitu kama hizo Wakristo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sisi Waislamu wa Kenya tuko na matankas ya kulipua.
Sasa mimi jameni, mimi niko na tanki gani?
Kutoka dunia gani?
Mimi niko na tanki gani?
Dunia. Unajua ukienda Pakistan tulikuwa tuna Waislamu na Wakristo.
Ngoja kidogo. Ndio tunaongea huko. Ngoja kidogo. Ukipatana mfano na nini mfano. Juzi kuna vita inaendelea kule Gaza, si ndio? Wale wanalipua huko ndege, wanabomoa manyumba town, wanaifanya flat, ni watu gani?
Mostly ni Waislamu.
Wale wanatumia ndege juu. Wale wanatumia ndege juu wanabomoa town inakuwa flat ni nani?
Ai wewe acha bana. Usilalie upande.
Wanajeshi wa kina nani? Waisraeli. Waisraeli Waislamu eh? Ni Waislamu.
Hao wako kazini.
Wako kazini. Oh.
Okay, asante sana.
Basi wale pia wako kazi yao.
Basi hata wengine wanafanya makosa. Nao wanakuwa na makazi zao.
Kazi yao. Hata wale wako kazi yao.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja, sijamaliza. Nafikiri Waislamu wana factory za silaha.
Ha?
Waislamu wana factory za silaha.
Okay, hiyo nikisema hiyo ni kana kwamba wako nayo.
Wapi?
Okay, ukiangalia hapa sijaongea kwa ubaya, lakini ukiangalia hapa Kenya mostly kuna wakati nilikuwa nafanya huko South B, South C I mean. Na hapo South C nilikuwa na marafiki Waislamu wengi sana. Juu hapo ndio mahali wanakaanga sana. Lakini nilikuwa na story nao. Walikuwa wananiambia wao kutoka huko kwa hadi wakuja hapa kulikuwa na vita na kuna vita kubwa sana.
Vita ngoja kidogo. Unajua wewe vita, ngoja kidogo. Haya, Somalia kuna pigano, sawa? Si ndio? Ni nchi ya Kiislamu, sawa? Haya. Kule Ukraine kuna piganwa. Ni Waislamu hawa?
Hapana.
Tuongee tu kweli. Ukraine watu Ukraine na Russia wanapigana, sio? Ni Waislamu?
Ile ni Ile ni vita ya dunia.
Waislamu.
Ile ni vita ya dunia.
Si vita ya dunia, ni nchi yao. Si ni nchi yao. Ukraine si ni kwao? Si wanapigana? Wanapigana na nchi gani?
Ukraine nini? Russia.
Na Russia. Hawa ni Waislamu?
Hapana, hao ni nini makaunti mbili.
Kaunti mbili. Wanapigana. Haya, tunaendelea bado. Unataka nikutajie Bama, unajua Bama? Bama, nchi ya Bama.
Sio Bama ya soko ya nyama hapa. Bama Bama.
Bama unajua? Bama 2 years ago wamefanya kitu kinaitwa ethnic cleansing. Wametoa Waislamu wote katika nchi yao. Ni kweli rongo? Ilikuwa back kwa news CNN, wameenda Pakistan na Bangladesh. Ni kweli rongo?
Sina habari, maybe ni kweli.
Kumbe ni kweli.
Lakini habari nyingine uko nayo.
Basi ndio hivyo. Katika Uislamu mtu amekatazwa kuua, na ukiua bila sababu yote motoni unakwenda. Hakuna shortcut, there's no shortcut. Sawa.
Ile swali nyingine.
Haya, swali lingine
ilikuwa ya nyinyi pia mnakuanga na Lord's Supper.
Lord's Supper sisi hatuna.
Kwa nini nyinyi hamnanga?
Lord's Supper ni nini kwanza?
Lord's Supper ni ile mahali Yesu alifufuka.
Lord's Supper. Hebu kwanza ngoja kidogo.
Supper. Last
Supper. Ya kufanya nini?
Yaani chakula cha mwisho.
Ya chakula Definitely.
ya mwisho. Yaani sapa ya mwisho.
Nyinyi pia mnakuanga nayo. Ile ni Yesu alikula na wanafunzi wake. Alikula na wanafunzi wake.
Juu ya nini? Juu ya nini?
Juu alikuwa anatoka kwa dunia anaenda juu. Alikuwa anatoka duniani anaenda kwa babake. So nyinyi pia kama Waislamu mnakuanga na Lord's
Hatuna, Waislamu hawana Lord's Supper. Na hiyo Lord's Supper imeandikwa wapi kwa Biblia? Hebu kwanza kidogo Ali. Hebu kwanza imeandikwa wapi?
Lord's Supper ukiangalia the book of Matthew.
Ngapi?
Ngapi? Toa sema.
Haya, mpatie Biblia. Atoe, mpatie atoe mwenyewe.
Tunasoma Biblia sio hiyo Biblia.
Mpatie atoe, mpatie kwanza atoe.
Atachukua muda mingi si aseme tu.
Haya, wacha chukue swali lingine. Haya, njoo kuchukua swali lako.
Oi.
Nani alikuwa anauliza swali mwingine?
Abiro.
Umesema
Ngoja kidogo. Ngoja huyu atoke kwanza uingie. Huyu aingie.
Fanya research, wacha
Haya, kuja. Basi njoo. Njoo basi.
Umesema Waislamu hawaruhusiwi kuua. Si ndio?
Ngoja kidogo.
Hapo hapo tu.
Taratibu tu.
Hiyo tu.
Ngoja kidogo.
Huyu ameshindwa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Haya, swali lako ni gani unataka kuuliza Waislamu?
Ni kuhusu hii mambo ya kuua. Kama Qur'an imekubali kweli muue ama haijakubali?
Qur'an haijakubali sisi tuue mtu.
Hebu fungua Qur'an.
Fungua. Fungua ile sura unataka.
Ngapi?
Hiyo sura ya pili. Mstari wa 193.
193 toa.
Hebu fungua.
Haya, fungua.
Shika kana hii yako kuna
Shika.
Qur'ani 2 190 na ngapi?
193 ndio nataka.
193 Qur'ani 2 193. Unachanganya lugha bana. Haya. Ndio hii. Napiganeni nao mpaka kusiwe na mateso wao kuwatesa Waislamu bure. Yaani ukikuja kwangu kunipiga na mimi nakunyorosha.
Unaona? Ngoja kidogo. Hiyo ni maliza tu.
Naenda hapo. Na piganeni nao Mpaka kusiwe na mateso wa kuwatesa Waislamu bure.
Hawa ni watu wanaambiwa wale walikuwa wanapiga wakati ya mtume, wakati mtume alikuwa hai, kuna watu ambao walikuwa wanapigana na mtume. Wale walikuwa wanakataa mambo ya Mungu moja na nini na nini whatever. Na walikuwa wanatesa Waislamu sana. Ndio Mungu anasema mpiganeni nao.
Mpiganeni nao, ni amri ya Mungu.
Wakija kuwapiga nyinyi, piganeni nao. Nini nyingine? Hiyo tu ndio walikuwa wanasema kutetea.
Hajamaliza.
Haya, maliza.
Kwanza ufahamu andiko, sawa?
Sasa
Soma Ali.
Usidandie tu andiko.
Ali msome, Ali soma.
Na piganeni nao, na piganeni nao mpaka kusiwe na mateso wa kuwatesa Waislamu bure.
aha.
Na ni dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Maisha.
Ndio hii.
Una kitu kingine?
Na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Na kama
Na kama wakiacha basi usiweko uadui ila kwa madhalimu. Vita ikiisha msiwe na nini?
Ngoja kidogo Ali ngoja kidogo. Yeye ndio ametoa haya.
Haya, tafsiri, haya tafsiri.
Nafikiri anaielewa zaidi. Hebu tafsiri hiyo.
na simekubali kuua.
Kupigana ni kuua.
Sikupigana ndio.
Haya, ngoja nikupe haya, anasema unasikia? Naenda na wewe vile unaenda. Haya. Unitolee Ezekiel 9:5.
Sikiza haya ya Biblia
Haya, sawa. Kama unataka tuende hivyo, wala tuende hivyo.
9:5 kitabu cha Ezekieli. Sikiza. Yaani mtu akupige kwako alafu wewe ulale.
Ali, naomba twende Ali.
Haya, wewe namna gani bwana?
Ali naomba twende.
Wewe.
Haya, 9:5.
Ezekieli 9:5. Haya wewe. Hiyo haingii hata akili. 9:5 Ezekieli. Sikiza Mungu anakuambiaje hapo kwa Biblia.
Haya, sasa nataka na wewe unitafsirie hii ya Biblia inasemaje.
Na ni Biblia.
Mimi ya Korani nimekutafsiria vizuri na nimekuambia kwa Uislamu hairuhusiwi kuua ovyo ovyo, hairuhusiwi.
Biblia hajakwambia ukipigwa uongoje uongezewe.
Haya, Ali, hebu nisomee Ali.
Inasema hivi. Na hao wengine waliwaambia, nami nilisikia, piteni kati. Ezekieli ngapi?
9:5.
9:5.
Hapo ndio hiyo. Na hao wengine aliwaambia, nami nilisikia, piteni kati, katikati yake, kati ya nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala musione huruma, wala musione huruma.
Katika kwanza
Waueni, waueni kabisa, waueni kabisa, mzee na kijana, msichana.
Kwanza hii, ngoja kidogo Ali, taratibu. Hii ni Biblia. Inasema ukipita katikati ya mji, jicho lako sione huruma.
Kabisa.
Waueni. Wazee, wataje?
Haya.
Wazee.
Wewe acha kupiga kelele kuja hapa.
Wacha Ali. Wachana huyu mtu wa nje, mashabiki wachana nao.
Inasema hivi.
Hapo waueni.
Mpigeni jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa. Tena hii inasema kabisa.
Nani? Twende.
Waueni kabisa.
Nani?
Mzee nyorosha, usiache.
Kwanza ukipata mzee. Biblia hiyo.
Na kijana nyorosha.
Na kijana.
Na msichana kwanza malizia kabisa. Na watoto na wachanga
Mpaka watoto. Hebu tueleze hiyo haya. Hebu tueleze.
Wewe unajua
pamoja na wanawake.
Tuambie.
Biblia ndio imesema.
Tuambie, sio mimi nimesema. Wewe kwa Korani umetoa aya ukasema ati Korani inaruhusu kuua.
nataka
Nikakutolea andiko kwa Korani inasema Korani imekataza. Sasa hii naye hii ni yenyu.
Hebu toa aya imekataza usiue.
Toa na wewe. Tit for tat. Tit for tat kwa sababu ameniuliza na wewe basi atujibu na wewe tutolee hiyo.
yenye nasema usiue.
Toa.
Si Musa alipewa 10 Commandments, si ya saba inasema usiue.
Wewe ni Musa.
Na Musa alipigana na maadui.
Alitumwa na Mungu hapo.
Musa aliwacha.
Alipigana na maadui.
Alitumwa na Mungu. Adui ni adui.
Adui alikuwa aliua adui.
Adui ni adui.
Oh. Okay.
Na hawa pia wameambiwa wapigane na adui.
Na pia Wakorani wameambia wapigane na maadui.
Wasiteswe bure. Kwa hivyo nataka Waislamu
Kama vile Musa alitumwa na Mungu akaambiwa kapigana na maadui wakienda kule kukomboa ndio waingie katika ile nchi. Hivyo hivyo tu.
Swali lingine.
Swali lingine hiyo naona hiyo imegonga ukuta kabisa.
hiyo imegonga ukuta. Leta ingine.
Leta ingine.
Kati ya Allah na nabii wake Muhammad nani mkubwa?
Allahu Akbar.
Ya Allah. Wewe unaweza linganisha Mungu na nabii?
Na kiumbe.
Sababu kwa Qur'an inasema Allah na malaika wake wanamwombea mtume. Itawezekanaje Mungu aombee binadamu na ndiye alimuumba?
Aya gani hiyo? Aya gani hiyo?
Toa aya, toa aya.
Quran 33 mstari wa 56.
Haya, soma.
Allahu Akbar.
Vizuri tu.
Ati Allah na Muhammad nani mkubwa?
Muhammad ni kiumbe bana. Ngapi ngapi?
33.
33.
Aha.
50.
59 ndio anatoa.
Yusalluna ala nabi.
Ndio hiyo.
Haya sawa. 59 inasema 50.
56.
56.
Hakika Mwenyezi Mungu ameteremshia rehma mtume, rehma mtume na malaika wake na malaika wake.
Unasoma wapi? Nataka kuona.
Si ndio hii bana? Kwani ndio umetoa haya?
Si umesema ile
Hakika Mwenyezi Mungu
36, 33, 56. Haya, ngoja basi, mimi ndio msomaji. Wewe umetoa haya.
Haya, soma.
Inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Aha.
Malaika wa Mungu
Malaika ndio wanamwombea rehema, wanamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea hapo basi.
Wewe
Wapi?
Hapo hapo tu inaendelea hapo.
unaleta, tutaendelea mpaka mwisho.
Endelea tu.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume,
Msalieni.
msalieni. Malaika wanamwombea mtume na sisi tunafaa kuombea mtume. Muombeeni rehma na muombeeni amani.
Hiyo ni amri imetoka kwa Mungu.
Amri ya Mwenyezi Mungu.
Na kama amri haya 21 23.
Utamuombea akiwa wapi? Utaombea mtume rehema akiwa wapi?
Ngoja kidogo, usingoje. Ngoja 21 23.
21.
Kwani ukiombea mtume rehema kuna makosa?
Hakuna makosa lakini
Hakuna makosa.
Angalia
hakuna lakini
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
rehema iko hapa, Mwenyezi Mungu ametueleza.
Haya maneno, sikiza ndugu yangu, haya maneno ni Mungu ameamrisha. Na sisi Waislamu hatuna haja ya kukataa kitu ambayo tumeamrishwa na Mungu. Sawa? Kwa hivyo hatukatai chochote Mungu ametuamrisha. Kuombea mtu rehema ni mbaya? Wewe nikikuombea rehema ni mbaya?
mimi ni binadamu, utaniombea mimi sina uwezo.
Kwani Muhammad ni nani?
Oh, Muhammad unajua ni nani?
Si ni mtume, si kama sisi.
Mtume si binadamu.
Si ameenda mbinguni. Sasa mahali yako inamaanisha kuna taabu mpaka unamuombea.
Wallahi.
Haya, ngoja kidogo.
Eh?
Wewe naona uelewi hapo. Kwa hivyo kuombea maneno kama hayo imesemwa na Mungu na hatuwezi kuquestion Mungu maneno yake.
Angalia namna ya kumwombea.
Mungu kama amesema kitu ameshasema na imekauka. Ndio Mungu anasema hivi 21 23 inasema.
Kwa hivyo malaika wanamuombea.
Sikiza kwanza. Naona nimeshakufahamu kitambo.
Sasa ufafanuzi kwa hapo.
Hata usiende huko.
Arudi hapo.
Hata usiende huko nani?
Ufafanuzi yeye.
Ufafanuzi tutaenda, 21 23.
20 na ngapi? 21. 23. Lakini huyu anataka mafundisho tu. Pole pole. Unajua amekopesha kopesha haya huko nje. 21. 20 na ngapi? 23. Ustadh.
21 23.
Haya. Haulizwi Mwenyezi Mungu.
Yaani maneno Mungu sisi amesema, we don't have to question the creator. Haulizwi Mwenyezi Mungu, ehe.
Haulizwi Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Anayoyafanya kwani yote ni ya haki.
Yote ni ya haki Mungu anafanya. Endelea.
Lakini wao viumbe
Wewe kama wewe na mimi sisi ndio tutaulizwa.
wataulizwa.
Kwa hivyo maneno ya Mungu, we don't question Mungu vile amesema.
Unajua dini ni mingi. Zipo dini mingi kama zaidi ya 500. Na kwa hivyo ukisoma dini fulani uone kitu haingiani, haikuingii kwa akili, lazima uulize.
Na tumekujibu, si ndio tumekujibu?
Sababu yule kuna ile inaitwa, kuna sisi Wakristo, kuna Wahindi, kuna Buddhism, na kila mtu anaona dini yake ikiwa na ndio ya ukweli. Sasa kuna kitu inaweza kuwa imeandikwa, lakini wewe kama wewe hata ukiangalia wewe msomi ama mtu wa kawaida unaona hii kitu kama hii ya malaika
Kwa hivyo hiyo hukuelewa. Kwa hivyo hukuelewa. Hebu soma fafanuzi. Ngoja kidogo.
ataombea binadamu.
Tulia, ngoja kidogo.
Vile malaika wanamwombea Mwenyezi Mungu mtume, na sisi tumeamrishwa kwa hapa.
Aha. Aha.
Haya, wacha somee.
Na sikiza.
Sikiza sasa.
Kwa kusema kama hivi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim.
Wala ali Ibrahima. Naona tumefundishwa mpaka dua vile utamwombea mtume na Mungu. Kwa hivyo sisi hatuna maneno.
Innaka Hamidun Majid.
Unaona? Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi. Kila kitu tumefundishwa vile tutafanya. Swali lingine unaye?
Lakini hapo kwa kuombea mtume, hapo ndio kuna shida.
Sasa hutaelewa kwa sababu hutaki kuelewa. Hakuna shida yoyote hapo.
Malaika wanaombea mpaka binadamu.
Hakuna shida yote.
Kwa sababu malaika ni viumbe na viumbe wanaombeana. Kama mimi namwombea mamangu, mwingine hivyo, mfunze hizo.
Unasikia?
Muhammad ni kiumbe binadamu kama wewe, isipokuwa amepewa unabii.
Unaombea rais.
Wewe ukiombea mtu kuna makosa?
Rais anatuombea na tunaombea nchi.
Huyu ndio wewe ndio mwenye ku understand. Jaribu kufungua mind, jaribu kufungua mind yako.
Nimekubali.
Ukiombea hii watu wako hapa.
Kama hujaelewa.
Angalia, kwani nikiombea hawa watu kuna makosa? Kiwaombea rehema kwa Mungu kuna makosa yoyote? Hakuna. Haya, kuna swali lingine?
Kesho nakuja na swali lingine.
Kesho nakuja swali lingine. Haya, nani mwingine ako na swali?
Pastor akuandikie vizuri. Mimi na wewe ni msabato, mimi nakuona.
Pastor andike Biblia.
Nani mwingine?
Msabato, enda kuandikie mababa.
Sawa,
Ah, mwingine ako na swali nani?
Njoo.
Eh? Uko na swali moja? Oh, rafiki yetu.
Karibu songa huko kidogo. Huyu ni customer.
Hey, asante sana.
Kuja hapa bana. Huyu hapa.
Nani?
Mimi yangu ni kidogo.
Nani?
Yule amekaa hapa, yule
Ah, huyu alikuja kakaa. Alikuja kakaa. Huyu naye amekuja amekaa, eh. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Benedict Musia.
Musia. Musia. Asante sana. Karibu katika uwanja huu wa kufundishana maneno ya Mungu. Haya, swali ambayo ukitaka, mimi naitwa Hassan, unataka kutuuliza swali gani sisi Waislamu?
Sisi Waislamu kama sisi Wakristo tuna kwa Yesu tuliona ile miujiza alifanya, akaponya watu hivyo. Sisi kwa Bible. Kwa mnaweza tuambia Muhammad senye kama alifanya kama hizo?
Kwanza hakuna nabii ambaye anafanya miujiza. Hiyo ni kitu moja unafaa uelewe.
Hakuna hata mmoja.
Hata Yesu hakufanya miujiza.
Si alifanya nini?
Miujiza usiseme nga, usingoje uelezwe. Ni yeye alifanya, ni yeye alifanya ama ni Mungu alifanya?
Sasa for example, kuna kitu
Nataka tuelewane. Wewe jibu swali ambayo tunaulizana. Nauliza, Yesu ni yeye alifanya miujiza ama ni Mungu alifanya kupitia kwa yeye?
Ya sawa, alipitia sawa.
Kwa hiyo miujiza ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Si ya manabii. Nabii hawezi fanya kitu yeye mwenyewe mpaka apitie aombe Mungu ruhusa na Mungu ampe power aweze kufanya miujiza. Kwanza tuelewane hiyo.
Sawa, hiyo tumeelewana.
Umeelewa?
Tumeelewana hiyo?
Leta ingine.
Ukauliza, akauliza hivi. Katika hiyo akauliza hivi. Ngoja kwanza nitoe maandiko ndio tujue tunasoma tu tunakimbia hivyo, si ndio? 48 13:7 Quran.
13 aya ya 7 inasema. Hayo acha kuchelewa chelewa. Na husema wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake? Hakika wewe ni mwonyaji. Na kila kaumu ina mwongozo wake na namna yake ya kuongoza. Namna ya kuongoza kwako wewe ni kuonyesha hoja na dalili zilizo wazi.
Wala
si kuleta muujiza.
Unaona mtume anaambiwaje? Kila generation ambayo imekuja manabii tofauti tofauti, kila nabii katika generation yake alikuwa anakuja na mambo maalum. Kama wakati ya Musa kulikuwa na wachawi wengi sana. Kulikuwa ni wakati wachawi wako wengi. Ndio unaona wakati alienda kwa Firauni akaangusha ile wale wachawi wakaangusha miti yao ikawa nyoka, sio? Ya Musa ikakoa nyoka kubwa ikameza hizi zote. Unaona sasa? Wakati ya Yesu pia watu walikuwa wanataka kuona miujiza pia. Walikuwa wanaona kuona miujiza. Lakini Muhammad anaambiwa we kazi yako sio hiyo. Ni kuongea live live na watu, si kufanya miujiza.
Ni kuleta hoja.
Yaani unaleta hoja tunaijadili.
Kama tunakuuliza hivi.
Kama vile unaniuliza na mimi nakuuliza. Hivyo ndivyo Mtume Muhammad. Lakini si hata Mtume Muhammad hakufanya miujiza. Mtume Muhammad alifanya miujiza mingi sana.
Alionyesha venye Yesu.
Ngoja kidogo, si rahisi ya kuponyesha. Alifanya ingine kubwa sana 55 54:1. Sikia ile miujiza mtume alifanya.
54:1 inasema.
Nasemaje?
Angalia hapa. Kiama imefika. Kiama imefika?
Bado.
Haya, twende.
Sikiza hapo basi. Saa ya kufika kiama imekaribia.
Kiama kiko karibu.
Iko karibu, haiko mbali. Imekaribia. Na mwezi umepasuka.
Wakati ya mtume alipasua mwezi.
Mwezi huu unaonaga usiku uligawanyishwa mara mbili, kipande moja ikaenda pande hii na pande nyingine. Wale walikuwa wakati ya mtume walikuwa wanaitwa Makureshi wakati huo, walisema wewe unasema wewe ni mtume, sio basi tuonyeshe miujiza angalau hata miujiza moja. Akaamrisha mwezi kama vile Joshua alisimamisha mwezi ndio waende wakapigana. Unakumbuka katika Biblia, si ni hivyo? Basi sasa mtume alisimamisha mwezi, yani mwezi ukaletwa ukawa giza kwanza, na ni mchana, giza kabisa, giza ukawa hakuna mtu, hata huwezi kuona mtu, labda upase papase hivi. Alafu baada ya hiyo akaamurisha mwezi, mwezi katokea, mwezi kutokea, alafu akaipasua mara mbili, moja kipande moja pande na pande hii, na ikarudi pamoja wakati ya mtume. Kwa hivyo miujiza iko tena ni mingi, hata si moja.
Na venye Yesu alipata temptation na shetani. Muhammad alipatana na shetani kwa hiyo temptation.
Sijaona hiyo habari. Sijaona hiyo habari, labda uniambie.
Kwa hivyo hakuna mahali
Sijaona mimi.
alijaribiwa na shetani.
Hakuna pahali Muhammad alijaribiwa na shetani.
Yesu alijaribiwa wapi?
Ha?
Yesu alijaribiwa wapi na shetani?
Desert alijaribiwa after kufunga 40 years.
Aya iko wapi ya kujaribu?
Sisi
Wewe wasikuchanganye. Aya iko wapi?
Iko hiyo sikatai.
Wewe tulia hapo.
Hata alipelekwa kwa na akaonyeshwa kila kitu, hiyo tunajua.
unajua
Wapi huko?
Hiyo ndio nataka kujua kama Muhammad alifanyiwa.
Haya, ongea na mwalimu huko.
sasa hiyo hakuna. Hiyo Muhammad sijaona.
Oh, sawa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Hiyo tu swali imeisha.
Haya, iko sawa. Nilikuwa nataka kujua kama alipasuanisha hiyo ni sawa, hiyo ni
Hakuna ingine. Haya,
Lakini hujatuonyesha vile amejaribiwa Yesu.
sawa. Ha?
Hujatuonyesha kwa Biblia.
mwache Ali, mwache Ali. Swali ni mingi.
Mimi niko na swali moja.
Haya, njoo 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 baba.
Ai ai ai. Huyu alikuwa anapiga kelele kule nyuma kama ameshika nare, usishike nare baba.
Huyu maneno ya Mungu inatakaga watu wanaenda
Iko ina
Niko na swali moja.
polepole wakifurahi. Haya, swali lako ambayo ukitaka kutuuliza sisi Waislamu ni gani?
Korani imeandikwa na lugha ngapi?
Korani imeandikwa katika lugha ya Kiarabu.
hii peke yake.
Ni ngapi? Ni ngapi?
Moja tu.
Moja tu.
Hii peke yake.
Sasa imeandikwa kwa lugha moja.
Naam.
Na kuna Mluya pale, kuna Mkisii pale. Ngoja.
Endelea. Endelea.
Acha iende. Kelele ita
Nasikia wanasikia tu watu, wasia tuwasikii.
Na ile rosari hujatoa ile msalaba.
Ongea, ongea basi.
nikwambia siwezi backslide.
Haya, rudia. Amesema ningojee train kwanza ipite. Haya.
Sasa umesema imeandikwa na nini moja?
Kiarabu.
Kiarabu peke yake kwa msikiti zote. Na Kisumu hivyo kote kote Kiarabu.
Utapata Korani.
Sasa
Endelea.
swali yangu inakuja, mnataka kueneza Injili, si ndio? Kuna Mjaluo pale ajui Kiswahili, anajua tu Kijaluo peke yake. Kuna Mturukana huko anajua Kiturukana peke yake.
Ndio.
Bible imeandikwa Kiluya, Kijaluo, Kikisii, unaona?
Sawa.
Sasa how do you
Imetafsiriwa ama imeandikwa?
expect Islamic is spread na Korani is spread vizuri na the word of Korani is spread, ita spread aje?
Kwanza Korani ilishuka katika lugha ya Kiarabu, lakini tafsiri zinawekwa za kabila zote duniani. Hata ya Kijaluo iko, ya kwenyu iko.
Wewe ndio hujaona.
Wewe ndio hujaiona.
Unajua
Ya Kijaluo iko, ya Kikuyu iko, ya lugha mingi iko. Inaenda ikiwekwa kila kabila. Inaenda ngoja kidogo, ngoja kidogo.
uko sure kuna Korani ya Kikisii? Unajua ni ngumu kaa kuona Mkisii Muislamu.
Ngoja kidogo.
Tuko nao.
Bado wako Wakisii Waislamu wako.
Unajua Nairobi sijaona.
Wako wewe ndio hujui. Unajua sisi ukienda kwa msikiti utapata kabila zote ziko huko. Hakuna kabila hakuna. Wote. Ile kuomba na kuomba na Kiarabu ndio tuweze kufahamiana. Unasikia? Kwa sababu ndio lugha ambaye nabii alikuja naye. Hata wakati ya Musa, Musa alikuwa anaongea lugha gani?
Ai, mi sijui, but
Unaona hujui? Haya, Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
ai, mi nimeona movie ya Yesu ni English na Kiswahili.
Unaona movie ya Yesu ni English na Kiswahili. Lakini Yesu aliongea English.
Ai, hapo sijui.
Musa aliongea English.
Sikuwa na yeye.
Kwa hivyo walikuwa wanaongea lugha yao.
Eh.
Kwa hivyo hata maombi yao ilikuwa inaenda kwa lugha yao.
Na mbona usitumie lugha yao?
14:4 Quran. 14:4 Quran.
Mbona usitumie lugha yao?
Si ndio maana nauliza.
Ndio hivyo anataka kuuliza, anataka kujua. Yeye hana shida, anataka kujua.
Kweli anataka kujua huyu.
Ali, tuendelee, tuendelee Ali. Tuendelee.
14:4 inasema hivi.
Inasemaje?
Na hatukumpeleka mtume yoyote. Hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Ndiyo. Unasikia? Mungu anasema hakuleta nabii yoyote duniani ila alimlete na lugha ambayo watu wake wanaongea. Ama Qur'ani imesema wrong?
Sasa tuseme vile Bible imeandikwa na Kiswahili, English. Hiyo ni makosa.
Kwanza ndio nikakuuliza kidogo kidogo tu. Nikakuuliza hawa manabii walikuwa wanaongea lugha gani?
Sasa siwezi jua juu sikuwa na hao. Mimi nimepata Bible imeandikwa Kiluhya, Kijaluo hivyo, Quran.
Kwa hivyo ile lugha original ya hii kitabu huna, hamuna original yake.
Mi pengine iko, mi sijui, lakini
Sasa sisi hii ni Qurani, hebu angalia Qurani, umeshaiona? Hii lugha gani?
Kiswahili, hiyo ingine mi sijui, Arabic.
Hii ni Arabic na hii ni Kiswahili. Ndio unaona maneno mengine ukitoa lugha katika lugha nyingine ukipeleka nyingine, maneno mengine upotea katikati, si ndio? Kama inapotea maneno katikati tunaenda katika original.
Original text.
Inasemaje? Kwa hivyo hii original iko mpaka wa leo 1450 years ago mpaka sasa iko the original text.
Sasa nikisema pia Bible the original text iko.
Basi lete hiyo original text kwa Biblia.
Nionyeshe hiyo original text. Sika.
Inapatikana nchi gani?
Sasa mi sijui iko kwa nchi gani, lakini naweza sema original text ya Bible iko.
Original text. Sasa hujui. Na haya hiyo original text iko imeandikwa na lugha gani?
Lugha gani?
Ai, sasa hapo si ndo naambia sikuwa na hao, sijui sasa sina form ya hiyo.
Sasa hii ni shida. Sasa fanya research. Fanya research. Ujue ilikuwa imeandikwa kwa lugha gani na wale manabii walikuwa wanaongea lugha gani, kwa sababu zile lugha ambazo nakusaidia kidogo, zile lugha ambazo zilikuwa zinatumika pale Middle East ilikuwa ni lugha mbili. Ilikuwa ni Aramaic na Hebrew language. Lugha ngapi? Mbili. Wale manabii walikuwa wanazungumza lugha na wale wananchi wa pale Middle East walikuwa wanaongea hiyo lugha.
Hii si tasbih.
Sawa sawa. Haya, kuna swali lingine?
Inaitwa
Kuna swali lingine?
Swali lingine?
hii inaitwa rosari.
Kwa sababu hata Biblia inasema lugha ambayo ya kuita Mungu duniani inafaa iwe lugha moja. Zakaria 14:9.
Si ni Mungu, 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 Mungu atumike kwa Mungu, Mungu.
Ngoja kidogo, taratibu, taratibu.
Wewe hujui, ili umekuja ili ufundishwe. Sasa usichanganye na mambo mengine.
Sawa.
Kwani ukisoma ngoja kidogo, ngoja nimuelezee.
Zakaria ngapi?
Kitabu cha Mwanzo 11:1 inasema watu walikuwa wanatengeneza nyumba mrefu kule Babeli, waende wakamuone Mungu, si ndio? Mungu akashuka kaharibu lugha za, ama si Biblia inasema lugha tofauti tofauti.
Akawatawanya kwa lugha tofauti.
Zefania 3:9. Sikia vile Mungu anasema.
Zefania 3:9.
3:9.
Wala Zefania ni Agano la Jipya na Jipya Agano la Kale.
Iko huko la mwisho ukimalizia huko akina Hosea huko mbele yake. Mbele ya Hosea huko.
Huko.
Zakaria huko zimefuatana hapo.
Oh ya, hiyo. Huko nyuma.
Zefania ziko hapo tu, utaiona.
Zefania 3:9 inasema,
Inasemaje?
maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Mungu anasema lugha za kwanza ziliharibika zamani, kila mtu anaongea lugha yake. Sasa anawaletea lugha moja.
iliyo safi, iliyo safi, wapate kulitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Endelea. Kumbe lugha itarudi duniani liwe lugha ngapi?
Moja.
Hawa watu watakuwa wakiita Mungu kwa jina ngapi?
Moja. Moja.
Ni watu gani wanatumia jina moja?
Hiyo jina moja.
Jina moja kumuita Mungu duniani.
Sisi wote.
Wewe na nani?
Sisi wote. Si Mungu, Mungu ni Mungu.
Ngoja kidogo. Mungu ni Kiswahili. Mungu ni Kiswahili.
Sasa Waislamu mnamuita aje?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu.
Sikiza, ngoja, Waislamu mnamuita aje?
Sisi tunamuita Allah.
Allah, Allah kwa Kiswahili ni
Ni Allah tu.
Allah haibadiliki.
Mungu.
Ana remain Allah.
Sasa kwa jina lingine ni Mungu.
Allah ni Allah. Muislamu, ngoja kidogo. Muislamu Kikuyu anamuita Allah.
Sikia.
Muislamu Jaluo anamuita Allah. Mzungu kutoka London anamuita Allah. Mportuguese anamuita Allah.
Sasa si ndo Mungu.
Na tukimwabudu tunamuita tu Allah. Je, ngoja kidogo, taratibu.
Sikiza. Na si the same God
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
alitutawanya kwa lugha tofauti, na the same God can understand all the languages that so Allah ni Mungu, Mungu ni God, God ni
Hatukatai language zote Mungu anajua. Hata ukitaka kumuomba na
Masai.
Allah.
Nyasaye, Nyasaye ni,
Achiel kende.
Yani ngoja kidogo, taratibu.
unanipata?
Nimekwambia hivi. Hapa tunaongea mambo ya lugha.
Si ndio?
Anasema Mungu atalete lugha moja. Watu wote wakitumia lugha.
But in different languages.
Nikakuuliza Hapa ilisema different languages. Kwani unataka kuongeza Biblia kitu ambayo hakuna?
Mbona unashindwa kuinterpret?
Hebu soma, rudia tena.
Sasa haijainterpretiwa,
Si
Soma, no. No, interpret aje? Wewe interpret. Wewe interpret aje?
unajua hata shule huwezi unapatiwanga 25
maana hapo
Maneno ya Mungu naambiwa usiongeze wala usifanye nini?
75. Usipunguze.
Ukiongeza unapata nini?
mapigo.
Ni kosa hiyo.
Ukipunguza? Kwa nini unaongeza?
Kosa pia. Si ati naongeza, ni kuinterpret.
Kama unataka mapigo
Ni kuinterpret for better
Kuinterpret ni kuongeza.
maneno ya Mungu.
understanding.
Kuinterpret ni kuongeza. 3:9.
Unaona hii ni kosa.
Hapo ndipo. Hebu soma mwalimu tumalize.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Tena wanaambia hii ni safi. Lugha iliyo safi, wapate kuliita jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Kuinterpret ndio inakuwa ngumu kwenu.
Unaona? Sasa hiyo inatakana itumike lugha moja. Ndio unaona Muislamu yoyote, awe Mkikuyu kama mimi, awe Mjaluo kama wewe, awe Mluya, awe Chinese, awe Mjapanese, tukienda kwa msikiti tunatumia lugha moja. Sisi sote tunaelewana kwa lugha moja. Kwa mfano wewe umetoka hapa, mimi nikitoka hapa nikifika China, nisikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, najua kuna msikiti hiyo, naingia. Nakuta ule Chinese Muislamu, tunaelewana kwa sababu tunatumia lugha ngapi?
Moja.
Moja. Wewe umetoka hapo umeenda China.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Praise God.
Ngoja kidogo. Wa Chinese wanajua Kiswahili?
I sing ngoso iko English.
Ngoja kidogo. Wa Chinese wanaongea lugha gani?
China.
Kule wanaingia ho hi ho ho hi, utaelewa wewe? Ile wanasema.
Si ndio unafuata tu karata eh.
Utaelewaje na wanaongea lugha ambayo huelewi?
Si utaona ni church. Pia unaenda na Bible.
Na inaandikwa lugha yao.
Imeandikwa sasa, unajuaje ni church?
Ndio maana Bible kiza.
Ngoja kidogo. Imeandikwa Kichinese.
There is always a cross kwa church.
Mungu.
Eh?
Mnatetea kitu hakuna Biblia.
Na ndio maana Bible
Mnatetea kitu hakuna.
Wewe wacha kutetea.
imeandikwa kwa China, English.
Haya. Haya, leta swali lingine, leta swali lingine. Tuna time.
Unaona?
Leta swali lingine.
Na tena si Quran, si Waislamu you can pray mahali popote, unaweza ombea mahali popote. Eh? Ama ni lazima uende kwa msikiti ndio uombe?
Sisi tunaombaga anywhere.
Anywhere. Same with the Christians.
Ikinipata swala kama ikinipata kwa njia kama naenda, unajua kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Unajua hivyo hizo vitu mbili.
Si kuomba na kuabudu tofauti si kubwa sana, ni kidogo.
Wewe unajua oya kidogo.
Mambo kubwa na ndogo sio hoja.
Wewe unajua
Tofauti si kubwa sana. Unaweza kuwa si mlisema mnaombanga sijui mara tano sita kwa siku.
Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo.
Sikiza, ngoja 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 ngoja.
Nataka nikusaidie kitu.
Achana na Bible na Quran.
Hapana, hapana. Hiyo hatuongei. Hiyo ya kichwa utanishinda.
Na
Hiyo ya kichwa utanishinda.
Haya.
najua, tulia kwanza mchungaji.
Sitaki ya kichwa. Hebu ngoja kidogo. Ngoja, shika. Hebu shika hii kitabu. Hii kitabu naamini.
Na I believe kabisa.
Unaamini 100%.
Kabisa.
Ikisema kitu utafanya.
Nafanya.
Kila kitu utafanya.
Sio lakini.
Kabla sija kuuliza ile kitu nataka kuuliza, nataka usikize maneno ya Yesu. 7:24 Mathayo. Usikize hiyo maneno, ndio ikuguide. Ikuguide kabla sija kuuliza swali.
Mambo ni ya Mathayo 7:24 inasema hivi. Angalia vizuri eh.
Na mnatuchapa na maji.
Soma.
7:24 mambo ni ya Mathayo.
Inasemaje?
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Ukisikia maneno ya Yesu.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
26.
Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa ai mtu mpumbavu.
Yesu ametoa mfano ngapi?
Hakuna hapa, hakuna cha
Ngoja nisikize nimalize.
mwenye akili.
Sijakuuliza hata ile kitu nakuuliza. Amesema mambo ni mawili. Mambo ni ngapi?
Mawili.
Mbili. Ukisikiza maneno yake na kuyafuata, utakuwa ni mtu mwenye nini?
Akili.
Na ukisikia maneno yake na usifuate, unakuwa nani?
Mpumbavu.
Kati ya hayo maneno mawili unataka gani?
Akili.
Akili.
Akili, eh?
Asante sana.
22:9 Ufunuo wa Yohana.
22:9. Tuone mwenye akili leo atachukua nini?
Ngoja kwanza, ngoja.
Hatuongoji maandiko, hakuna,
Sasa ningoje tena.
Si wache
hatuongoji chochote.
Sijauliza, ndio nakuja kwa swali sasa, ndio sasa tuone.
Oh, sawa.
Tulikataa mambo ya kichwa.
Haya, mambo ya kichwa hapana. Tutaki mambo ya kichwa.
Kataa hiyo.
Tunataka mambo.
Inasema hivi. Naye akaniambia.
Na nimeona mchungaji leo amekuja. Amechelewa leo. Haya, sawa sawa, tuendelee.
Mimi naitwa
Haya, Ali, tuendelee.
naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki Maneno ya kitabu hiki, umsujudie Mungu hivi.
Wafanyaje? Aha. Haya.
Sasa naona mnataka kunirudisha kwa kusujudu.
Ngoja,
Mnataka kunirudisha kwa kusujudu.
sijakurudisha. Tulia, tulia ndugu yangu, tulia ndugu yangu.
Kusujudu tunasujudu kila mtu na staili yake.
Ngoja kidogo. Nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Oh, kumbe stahili.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza.
Kumbe ni stahili.
Taratibu tu, taratibu tu.
Sasa time imeisha.
Angalia. Andiko inasema na tumesikizana hapa, umesema umeamini Biblia 100%, si ndio? Si ndio?
Eh.
Na Yesu akasema mambo mawili. Ukifuata maneno yake ukakuwa mtu mwenye haki.
Sasa unaona unataka kunirudisha kwa kusujudu, sisujudu.
Sasa mbona hutaki nikwambie?
Mimi wanasujudu napiga magoti and I bow ama na bow.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja.
Unaona?
Ngoja kidogo. Wewe umeshaisujudu, ngoja kidogo.
Hivyo
Wewe kutoka zaliwa umeshaisujudu.
napiga magoti and I bow kidogo. Si lazima nipitishe sura kwa mchanga.
Haya,
Imeandikwa wapi?
haya, hiyo imeandikwa tutolee.
Wewe acha,
Biblia. Sio mimi niache.
Si kwa Bible.
Tutolee hapo.
To imeandikwa wapi kwa kupiga magoti?
Si kwa Bible, shika.
Oh, kwa hivyo si kwa Biblia hutaki.
Sasa kwa Bible iko sawa, sijakataa.
Kumbe iko sawa.
Bible iko best.
Lakini unakataa.
Eh? Lakini wewe
Lakini sasa si lazima
So kusujudu inafaa tuangalie
si
hiyo yako ni gani? Hiyo yako ni gani?
kusujudu, nani ako na kamusi kwa simu bana?
Unataka kamusi na kitabu iko hapa.
Sijakataa hii, sijakataa.
Kusujudu ni nini?
Yaani Mkristo akatae Biblia atafute kamusi.
Sijakataa.
Hai.
Haya.
Haya, ngoja kidogo Ali. Ali ngoja kidogo.
Ai.
Oh.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Time imeisha.
Swali, time imeisha. Kwa hivyo kuja kesho. Umechelewa.
Lakini hii kusujudu jo, ni nini?
Ni nini?
7:3.
Kamusi, mtu akuje na kamusi
Ngoja kidogo. Hakuna kamusi, kamusi iko, Biblia iko hapa. 7:3 soma. Ali tukiendaga.
Kanisani unasoma kamusi eh?
ama dictionary.
Hebu soma hiyo. Hebu soma hiyo.
I better understand.
Wewe soma, soma bwana. Soma hiyo.
Hiyo kizungu yako ni bure sana.
Ngoja kidogo Ali. Hebu soma tafadhali.
Pamoja na hayo. Haya nyakati. Kizungu ya kupinga Biblia. 7:3.
Haya. Hata hii pinga, hata hii ipinga hii pia.
Atiwacha Biblia lete dictionary. Wewe, hiyo ni yako. Inasema hivi. Wakatazama wana wa Israeli wote. Na wewe si bora kuliko wana wa Israeli.
Hebu nishikie hapa.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Nataka uniangalie sasa vile maandiko naenda, vile maandiko inaenda.
Uliposhuka ule moto,
Naangalia juu, naangalia chini.
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu.
Nataka uniangalie sasa, uniambie pahali nimekosea. Wakasujudu.
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Mungu.
Nauliza nchi ni wapi? Nchi ni wapi?
Ni hapo.
Hapa. Waliweka uso wao wapi?
Kwa chini.
Chini wapi?
Kwa sakafu.
Sakafu ni wapi?
Unafanyanga hivyo?
Wewe umeshaifanya hivyo?
Bana, mimi na kila mtu na formation yake.
Haya kesho.
Wewe tumia dictionary kanisani.
Haya kesho.